Asante kwa kunisikiliza. Wewe subiri kwa laini, kila mtu atapata nafasi. Tafadhali, tafadhali sana. Pole pole tu, pole pole, usisukumane. Nafasi iko ya kutosha. Tusimamie hapo kwanza, tusimamie hapo kwanza. Kwanza tusimamie hapo. Pole pole wewe, wacha usisukumane. Tusimamie hapo. Na wale wako mbele waketi. Ufuate vile maafisa wa itifaki na usalama wanaelekeza. Usisukumane tafadhali. Usisukumane. Usisukumane hapo tafadhali. Na usisonge mbele kupita hapo. Utasubiri na nafasi yako iko. Usisukume mwenzako tafadhali. Jothurwa ma odiechiengwa ma kawuono ng'ato ka ng'ato man ka nyaka ang' yud thuolo mare mar neno ringre mar jatendwa. Omiyo onge tiende dhirruok, onge tiende mondo wachandre kayiem nono, to wan gi thuolo.
Wakwayo ni line midonjo gono tafadhali wawe dhirore nikech imiyowa report ni ji hinyore kanyo mang'eny tafadhali. Wabed gi order kaka oselandi wan duto wabiro neno ringre jakom mana ka wapangore kaka wapangore no. Mad Nyasaye gwedhu. Wakwayo ni ka in mbele kanyo kumidonjo gono, kapok iyudo thuolo mar sudo mbele, tibed piny mondo mi kik wayud chandruok man kanyono. Tafadhali.
Wewe uko na nafasi, na wale wameketi na washukuru. Kila mmoja, wewe chukua nafasi, uketi kwanza hadi upewe nafasi ya kuenda kuutizama mwili. Hatuwezi kuendelea na hali ya mshika mshike.
Wakwayo ni wabed gi horuok makende kendo gate 6 ma wadonjo gono tafadhali waritre mondo mi kik wayud chandruok koa kuom johera mag jakom. Asante Gabagi.
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Hey, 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 oh. Bwana wewe, hali hiyo
Select. Ili tusaidie maafisa wa usalama. Wewe ulio hapo mbele na uko kwa uwanja, lazima utaketi chini kwanza, ili usaidike na sisi sote tusaidike. Na wewe uliye nyuma, wacha kusukuma wananchi wenzako. Tumekuambia iko nafasi ya kutosha. Tafadhali, sisi sote hapa, wewe ukiwa kwa uwanja paka uketi chini. Keti, keti, keti. Keti. Na asanteni wale munatii. Thank you very much. Sisi sote hapa ni jeshi ya baba. Kila mmoja ana jiwe begani ya yale amefanya katika safari hii. Kwa hivyo heshima lazima itadumu. Ninawaomba wananchi, mumekuwa watu wazuri. Wale wachache wanaosukumana, niombe musaidie wengine na mujisaidie ili sote tupate nafasi. Wewe kwa uwanja paka uketi kwanza. Paka uketi kwanza ndio tuendelee, ili kukuwe na hali nzuri ya utulivu.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja zinazokujia kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta katika jiji la Kisumu, eneo la Mamboleo, ambapo shughuli ya kutazama mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga inaendelea kwa wakazi wa Kisumu na viunga vyake na pia katika kaunti jirani kwa wale ambao wangetaka fursa hiyo ya kutoa heshima zao za mwisho. Na shughuli hiyo ilianza mapema asubuhi ambapo mwili wa Mheshimiwa marehemu Raila ulifikishwa Kisumu katika uwanja wa ndege wa Kisumu mapema hii leo na kisha kupelekwa kwa njia ya helikopta hadi katika uwanja huo wa Jomo Kenyatta hapo eneo la Mamboleo, ambapo baada ya maombi kadhaa kutoka kwa viongozi wa kidini ikiwemo kanisa la Kianglikana ambalo alitoka Mheshimiwa marehemu Raila Odinga, na baadaye shughuli hiyo ikaanza rasmi ya kutazama na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Raila. Na shughuli ambayo inaendelea katika uwanja huo Mamboleo inaendelea kudhibitiwa na maafisa wa usalama ikiwemo pia maafisa wa huduma ya polisi na ile ya jeshi, ambapo vile vile tumeona viongozi kadhaa wamewasili pale ikiwemo gavana wa kaunti hiyo ya Kisumu Anyang' Nyong'o na pia gavana Gladys Wanga wa Homa Bay, viongozi wengine wa chama cha ODM na pia vile vile katibu Raymond Omolo pamoja na Raila Junior ambaye ni kijana ama ni mtoto wa kiume wa mwenda zake. Shughuli hiyo inaendelea na kama alivyotangaza hapo jana jioni katika taarifa ya kila siku ya ile kamati inayoendelea kuongoza maandalizi ya shughuli nzima ya mazishi ya mwenda zake Raila Odinga ambayo inaongozwa na naibu Rais Kithure Kindiki na vile vile Seneta Oburu Oginga ambaye ni kakake mkubwa Raila. Walitangaza jioni kwamba shughuli hiyo itakuwa inaendelea hadi pale wananchi waliofika wanaweza kupata fursa hiyo ya kutoa heshima zao za mwisho, na baadaye mwili utakuwa unaondolewa katika maeneo hayo na kupelekwa kwa njia ya helikopta hadi katika maeneo ya Bondo ambako ndiko alikozaliwa Raila na ndiko ambako atapumzishwa kwenye safari yake hiyo, mwisho wa safari kabisa hapo kesho Jumapili katika shamba la babake la Kang'o Kajaramogi ambapo lipo katika kaunti hiyo ya Siaya eneo la Bondo. Na mtazamaji, tunafuatilia hayo na kuendelea kuangalia baadhi ya masuala yanayoibuka pia katika eneo la Bondo kule Kang'o Kajaramogi. Tutakuwa tunaungana na wenzetu ambao wamekita kambi huko, kina Jeff Kirui, kina Winfrey Owino, kujulia tu ni yapi ambayo yanaendelea katika shughuli ya maandalizi ya mazishi. Kumbuka kuna masala pia ya kitamaduni ambayo yamekuwa yakiangaziwa katika maandalizi na pia katika kutimiza zile itikadi za jamii ya Luo ambazo zinafaa kufanywa wakati ambapo kiongozi mwenye hadhi kama ya Raila ameaga dunia, na pia katika tu shughuli ambazo zinafaa kufanywa katika familia na boma la mwenda zake. Na hapo jana tulikuwa tunapata taarifa kutoka kwa Winfrey Owino jioni akitueleza kwamba baadhi ya matambiko na zile itikadi za kitamaduni zilikuwa zinafanywa huko na wazee wa jamii ya Luo, na wakiwa wanatoa tu ombi kwa serikali kuwaruhusu kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa katika msafara wa mwisho wa Raila wakiwa wamevalia nguo zao za kitamaduni. Hayo yote ni baadhi ya masuala yanayoibuka kutokana na maandalizi ya safari yake ya mwisho Mheshimiwa marehemu Raila Odinga.
Naam, tukirejea hapa studioni, nitakuwa nazungumza na wadau na tayari nimeshaungana na Mheshimiwa Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa Saboti na pia ni mbunge aliye ndani ya chama cha ODM, na pia nitakuwa namhusisha Augustine Omondi ambaye amewasili sasa hivi studioni na nitakuwa najumuika naye punde kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kuibuka na kufuatilia safari ya mwisho ya Raila Odinga. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Naam, Mheshimiwa, karibu studioni.
Asante sana.
Naam, nafikiri tukifuatilia safari ambayo tunaiendelea kuitazama na picha zipo katika runinga, ni shughuli ambayo ilianza tangu kutangazwa kwa kufa kwa Raila, na kama alivyokuwa ametaka na kupendelea yeye mwenyewe ndani ya masaa 72 yawe amepumzishwa, basi kamati ambayo ilikuwa imepewa jukumu la maandalizi chini ya uongozi wa Seneta Oburu Oginga na vile vile naibu Rais Kithure Kindiki ikawa inachukua mkondo kuhakikisha bado wanafanya sawa chini ya maombi ya Raila na pia vile vile kwa wananchi ambao walikuwa na matazamio makubwa katika kuwepo katika safari hii ya mwisho ya kupumzisha. Ungezungumziaje kwanza uamuzi wa kuwapatia nafasi wakazi wa Kisumu kutoa heshima zao za mwisho, ambapo pia ilitoa nafasi kwa wale wanaotoka kwenye kaunti jirani Homa Bay na kaunti zingine ambazo zinakaribiana na Kisumu kuweza kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi ambaye ukanda huo tunajua bila shaka ilikuwa ni ngome yake kuu ya kisiasa, na mbali na kumunga mkono kisiasa pia walimpenda sana, na nafikiri upendo huo ndio tunauona ukidhihirika kwenye picha ambazo zipo kwenye runinga.
Asante sana Naam, kwa kunipa hii nafasi, labda kwa sababu ni nafasi ya kwanza tangu tumpoteze baba yetu, sijapata nafasi ya kuongea na taifa, na labda nichukue nafasi pia kutuma sala zangu za rambirambi kwa familia ya rais ya ndani, ya baba ya ndani, na pia familia ya wana ODM kwa jumla, nikiwa mmoja wao. Na mimi safari yangu ya Raila imeanza kitambo 2013 wakati nilikutana na yeye mara ya kwanza nikiwa kijana. Nilikuwa nimetoka kwa election, nilitumia chama ya Kenya National Congress ya Peter Kenneth ambaye aliniingisha kwa siasa, lakini baadaye nikatafuta baba, na ni kitu ya kushangaza kwamba nilienda kwa viongozi wote akiwemo Musalia, akiwemo nani, wale walikuwa wanasifika hiyo wakati. Lakini baba alinipa nafasi ya kunisikiza nikiwa kijana mdogo, nikimwambia naenda kutafuta ubunge kule Saboti. Wengine walikuwa wanashangaa kijana mdogo anataka kuwa mbunge. Lakini akanikaribisha kwa ofisi yake tukaongea, na akaambia wale ambao walikuwa kwa ofisi, huyu kijana atakuwa hatari sana. Na baadaye wanasema the rest is history. Nikakuwa mbunge na tumekuwa na uhusiano mkubwa. I think mimi ndio nimekuwa true loyal wa baba kule magharibi. Wakati wengine wanamtoroka, mimi bado nabaki. Wakati wa uhuru pia tukabaki wachache sana, wakati watu ambao tunamsupport. Wengine wanasema kwamba hata wewe Caleb umekuwa too loyal to baba hata kuliko Wajaluo wenyewe. So ni uhusiano ambao tumekuwa nao sana, na unaona wakati mwingi unanipata hata tuko na yeye kwa mambo ya kifamilia, anakuja nyumbani kwangu, nashirikiana kwa sherehe za watoto, na watu wanashangaa baba anaenda kwa sherehe ya mtoto mdogo kwa Caleb, kwa nini? Kwa ile tu mapenzi alikuwa nayo kwangu kama kijana wake. So baba ako na watoto wengi, si wale ambao umeona tu wake wa familia, lakini pia sisi tunasemanga kwa sababu kama mimi ni orphan, so wakati tunaona baba tunamuita baba ya ukweli kwa sababu ametulea kama orphans. So na ni huzuni sana kwa wengi wetu hatujaamini hadi saa hii, tunaona kama ni ndoto, kwa sababu umejua we've never believed baba can die. That's what has been in my mind. Now tukirejelea swali lako la kupeana masaa ya 72, it is new.
Kupeana nafasi kwa mwanzo kwa wakazi wa Kisumu na wale walio karibu katika eneo hilo kuja kupeana heshima zao za mwisho.
Ya wakazi muhimu sana. In fact, utashangaa sana baba alikuwa na uungwaji mkono Kenya mzima. Hata hii unaona umati hapa Kisumu, hii ni chache sana. Baba angepelekwa kule Garissa ungeona umati. Angepelekwa kule Mombasa ingekuwa umati. Angepelekwa Kakamega ingekuwa umati. Ni vile tu kwa sababu hiyo ni njia ya kwenda nyumbani na pia ili kuwezesha kutimiza ile masaa 72 ambayo aliweka katika will. Otherwise tungekuwa na muda kama wiki mbili, baba angepelekwa kila kaunti.
The 47 counties ambazo yeye mwenyewe alizileta. So kama heshima ya devolution tungempeleka kila county all the 47 na ungeona umati kubwa. So ni heshima kubwa kupewa wakazi wa Kisumu kwa sababu pia wamekuwa wamemuunga mkono kwa vyovyote vile. Kumbuka kwamba wakati baba anaibiwa kura wanasema wanatokezea kwa wingi sana, na wamekuwa wakimpa support bila mobilization. Vile mhubiri alisema jana, baba support yake anunui, watu wanajitokeza wenyewe, na hiyo kuunga mkono ndio unaona sasa hata wakati wa kifo wanajitokeza. Hapa Kisumu watu wamelala pale stadium usiku mzima wakingoja. Hiyo ni mapenzi ya dhati, mapenzi ya ndani sana. So ni muhimu sana awangeenda kumzika kabla ya kupitisha Kisumu. Kisumu imekuwa ngome ya baba miaka mingi tangu wakati ya Moi, Nyayo, wamekaa na baba na wamemshikilia. So it is a true stronghold na ni heshima sana kubwa kwa wakazi wa Kisumu. Na vile tulivyosema 72 hours was not enough, lakini a will must be respected. Kiongozi ya mwenye hadhi na nafasi kubwa kama ya Raila ambaye anatambulika ulimwengu mzima, unaona marais wengi sana wangetamani kukuja, wengi wanatuma tu barua barua barua, hadi Obama nimeona ametuma barua kwa mtandao. Marais wangekuwa zaidi ya 50 wangekuja, lakini sasa kwa sababu ya muda unaona protocol ya marais haijaruhusu, haiwezekani. Lakini ni kupenda kwake, ni lazima tumheshimu kwa sababu pia wakati juzi kabla hajaaga alikuwa ameanza kuteta kwamba kwa nini tunakaa muda mwingi kuzika watu, tunatumia pesa fedha mingi. Unaona watu wanachanga pesa kila weekend za mazishi, wanasema we are bringing our economy down. Yeye mwenyewe aliona ni kitu ambao wananchi nafaa wajifunze kwamba baba ametuachia lengo fulani kwamba tusikae zaidi ya 72 hours. He's actually giving a message to the nation. The way he was a Democrat na alifanya revolution, he is also doing a revolution of our culture by leading us kwamba samahani, tunakaa 2 weeks kuzika wenzetu, tunaomboleza kwa muda mwingi, tunatumia fedha mingi kwa matanga, inarudisha uchumi chini. Tafadhali tubadilishe. Na mwenyewe ameonyesha kupitia kwa wili yake.
Naam, Augustine, karibu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kwanza tunajua kwamba ni muhimu ambapo heshima hii ingepewana kwa watu wa jimbo la Kisumu, lakini pia imetoa nafasi kwa watu walio katika majimbo jirani na Kisumu wanaweza kusafiri na kwenda kupeana heshima zao za mwisho kwa Raila, wanaweza kufanya hivyo. Wengi wanaiangalia kwa sababu ni kwamba ilikuwa ni ngome yake kuu ya kisiasa, na labda kwa yale mapenzi ya watu wa Kisumu waliokuwa nayo na ile support ambayo wamempa kuanzia mwanzo kwenye siasa zake, na wangependa kufanya hivyo mpaka mwisho. Wewe unahisije ukitazama uamuzi huo na jinsi ambavyo muda wenyewe pia ni mfupi, lakini kukapeana heshima mahsusi kwa watu ambao wako karibu kwenye ngome hiyo?
Asante sana. Kwanza tupitishe risala za rambirambi kwa Wakenya na familia Raila kwa kumpoteza kiongozi mwenye kila mtu alikuwa anamjua kama baba. Na hiyo swali nzuri sana, lakini nikijaribu, jana nilikuwa Kisumu jana usiku. Ile kitu nimeona Kisumu jana usiku. Mjua awali nilikuwa nasema kwamba 72 hours ni masaa kidogo ama masaa chache, na pia ni vizuri pia kujua kwamba si baba mtu wa kwanza maarufu, hata pale General Ogolla alizikwa katika muda mchache ule. Na ukijaribu kusikiza saa zile hotuba za baba za wakati za mwisho mwisho kuhusu mambo na matanga, alikuwa so concerned about wastefulness ya watu wanatumia pesa kwa matanga kwa mambo vitu haifai, na yeye pia anajaribu kusisitiza kwamba matanga ni kitu ya familia. Na baba kukaa chini kama kiongozi, ingawaje sisi kama Wakenya sisi tutasema kwa ile upendo tulikuwa nao kwa baba, tunasema kwamba 72 hours ni short period of time, lakini ukijaribu kuangalia the impact ya kukuwa na baba hapa 14 days, hata kama tusema hata one month yenye sisi hatujazika baba tuko nayo hapa, ingeleta mauchungu mwingi zaidi kwa Wakenya na a lot of political instability. Yenye baba katika harakati yake ya wisdom aliketi chini akaona ya kwamba nikiwachilia bila kuweka hapa kikomo ama kuweza kusema jinsi itakavyofanywa, then nitakuwa nimewacha Kenya katika hali mbaya. So mimi naona hapa hii ni hali ya baba ya kawaida kuweza To control things in advance even in his absence. So hapa nampatia kongole, ingawaje sisi Wakenya tunasema 72 hours haijaweza kutosha, lakini ukijaribu kuangalia ile hali angetuweka sisi, kama angesema hata zikwe baada ya siku 14 hatungeweza kusitiri, kwa sababu kama hii siku 3 ndio tayari nchi imesonga jinsi inavyosonga kwa sasa, uchungu ni mwingi sana. So mimi nadhani hapo naweza sema naweza mpatia kongole hata kama ameenda kwamba hapa alicheza kama baba na kupatia fursa watu wa Kisumu. Hii ilikuwa ni lazima watu wa Kisumu waweze kupewa fursa, na pia mimi kujaribu kuangalia leo ile kitu tumeona pale, sikuwa natarajia ya kwamba Kisumu inaweza kuwa kulingana na ile kitu niliona jana usiku na ile kitu naona leo, naona ya kwamba kuna mipangilio. Wakenya wale watu wa Kisumu wameweza they have accepted the truth that baba ameweza kufanya nini, ameweza kwenda na wajaenda overboard, kwa sababu ile kitu tulikuwa tunatarajia Kisumu, tulikuwa tunatarajia Kisumu ikuwe mbaya zaidi kuliko jinsi Nairobi ilivyokuwa, lakini jinsi walivyo wameifanya imekuwa ni vyema. Na pia tukisema kwamba jinsi mheshimiwa amesema kwamba ingekuwa ni vyema tupeleke baba katika all the 47 county kama kiongozi ama mwanzilishi wa mambo na ugatuzi, ingekuwa mzuri, lakini ingekuwa a lot of weight kwa Wakenya kwa kawaida, ingekuwa rahisi, na hata sidhani kama serikali ingeweza kusitiri hata hiyo bajeti ya kuweza kuhakikisha kwamba baba amepelekwa in the 47 counties, na ingeweza kurudisha nyuma economically. So mimi nadhani ya kwamba the 72 hours kwangu baba alicheza kama yeye. Baba kuweza kuzikwa, kwa watu wa Kisumu kupewa fursa ni kitu ya kawaida. Kitu sijui kama serikali imekuwa na mpangilio, kwa sababu pale Bondo kama Kisumu iko hivi, pale Bondo sijui itakuwaje kesho. So lazima serikali iweze kustep up kuhakikisha kwamba hatujaweza kukuwa na ile mambo iliweza kuwa pale Kasarani juzi. Tuhakikishe kuna mpangilio ya kutosha kabla ya mazishi ya kesho.
Bila shaka jana tuliona misa ama ibada ya wafu ambayo ilifanywa ya kitaifa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, viongozi wa kitaifa wa kimataifa wakahudhuria, na mpangilio kama tunaouona wa kuweza kuangalia wa kutoa heshima za mwisho kwa mwenda zake Mheshimiwa Raila pia ukawa upo. Lakini katika hotuba ambayo ilitolewa na Mama Ida ilikuwa anazungumzia na kuwarai wakazi na Wakenya kwa jumla, wakazi wa Kisumu na Wakenya, kwamba tuwe tunaomboleza kwa njia ambayo ni hadhi aliyokuwa nayo Raila, tuangazie utulivu na amani ambayo angependa tuwe nayo wakati ambapo tuna uchungu mwingi. Na ndio msisitizo ambao tumeusikia kwa Seneta Oburu Oginga jana usiku katika ile taarifa anayotoa ya kamati ya maandalizi, akitaja kwamba hataki kuona kwamba kuna purukushani wakati ambapo labda mwili wa Raila umewekwa katika uwanja wa Kenyatta ambao tunaona sasa hivi wa Jomo Kenyatta kule Kisumu. Na pia tumemsikia mshereheshaji MC akiwa anahimiza kukumbusha wale waliopo katika uwanja huo kwamba tukumbukeni kauli ya Mama Ida kuhusiana na utulivu, kuhusiana na labda kuangazia swala la uombolezaji kwa hadhi na kwa amani na utulivu. Na hizi kauli hizi zikiwa zimetoka kwa familia ya Raila mwenyewe zimekuwa na kiwango gani katika kudhibiti labda nyoyo za wale waombolezaji na pia tu mtazamo wao katika jinsi ambavyo wangetaka kuonyesha hisia zao wakati wa kipindi kama hiki?
Inasaidia sana wakati mama mwenyewe ndio anatoa taarifa, kwa sababu yeye ndiye ameishi na baba kuliko sisi, ingawaje ni baba yetu wote. Lakini kumbuka kwamba Ida amekuwa na baba hata tangu kabla sisi tujazaliwa. So kwa hivyo hatuwezi kuwa na uzito wa maneno ya kuambia Wakenya kwamba tudhibiti amani, tupee baba heshima kama vile Ida mwenyewe anaweza toa, kwa sababu sasa hapo inarudisha heshima. Nasema kwamba yes, ni baba wetu wa kitaifa, lakini kumbuka ako na familia that is so dear to him. So kwa hivyo ile statement ya Ida was very important, na kwamba yeye pia ndiye ameumia sana kwa mambo ya baba kupigania uongozi wa taifa. Kumbuka Ida amepitia shida wakati baba alikuwa jela, na ukisoma historia ya Ida pia ni ile ya kuhuzunisha, wakati amehangaika, amehangaishwa na askari. So amepitia jangwa kubwa sana kwa mambo ya kupigania haki za kibinadamu na pia kupigania taifa. Na sasa pia unaona kwamba kule Nyanza kuna ubishi ya kuonyesha nani ndio mbabe wa siasa, nani ndio amewachwa, nani ndio atarithi ufalme wa baba. Kuna hiyo mabishano, na labda inaweza pia jionyesha kwa matanga kwamba baada ya baba ni mimi, baada ya baba sisi ndio tutapeana mwelekeo. Na tunataka tuwaambie kwa heshima kubwa, hata sisi tunataka kuwa viongozi, lakini kwa heshima tu ya baba, wacha azikwe na heshima yake. 72 hours, what is so hard na kungojea tu 72 hours iishe alafu uanze siasa zako.
Hiyo ni kama siku 3 tu, si utulie hata siku 3, na sio lazima uende kwa matanga, wacha hata familia ibaki ikiomboleza. Ndio maana tu wamesema we'll make it a private burial, kwa sababu hii watu kupigania matanga na urithi wa kigogo wa siasa kama baba haistahili, na huwezi rithi baba kwa matanga yake, haiwezekani. Huyo ni jina yake ni kubwa sana, it cannot be inherited. Hata kule Nelson Mandela wakati alituacha, hakuna mtu ambaye ameinherit Nelson Mandela. So there, kuna kule pia Amerika kuna wale vigogo kama JF Kennedy. Hakuna mtu aliinherit JF Kennedy, hakuna mtu aliinherit Martin Luther King. Vigogo wa siasa ambao wametambulika, nobody can inherit them. Ni wewe mwenyewe utafute nafasi yako. So mtu kwenda kupigania kwa matanga ya baba ati unataka kuinherit ni upuzi tu, kwa sababu these big names become an institution. You cannot inherit an institution. Institutions watu wanapita, wanatoka, wanapita, wanatoka. So Baba has now remained an institution. And I want to tell the leaders of Nyanza, please forget about fighting to inherit Baba. You cannot. There is nobody will inherit Baba. He has become an institution. Wakati mtu atasimama president, ndio uwe. Unaona wakati Obama alisimama president wa America, ndio awe president, ni lazima ataje JF Kennedy mara ngapi kwa speech yake. Tena kule South Africa ukitaka kuwa rais wa taifa mpaka utaje Nelson Mandela kadhaa katika speech. Tena hapa Kenya ndio uwe rais wa hii Kenya kuanzia saa hii ni lazima utakuwa unataja Baba Raila Odinga kwa speech yako ndio uwe rais. So it's an institution and nobody can inherit it. So watu wa viongozi waende huko kuomboleza, wawache kupea vijana kuonyesha ubabe wa kisiasa. It is stupidity and it is not respect kwa baba.
Naam, Augustine, maoni yako ni yapi kuhusiana na umuhimu wa kauli ya kuwataka Wakenya ama kuwakumbusha kuwa na utulivu wakati wanamwomboleza Raila, na ikiwa imetoka kwa mtu mmoja katika taifa ambaye yeye amepitia uchungu zaidi kama anavyotaja mheshimiwa kushinda wengi ambao labda walikuwa wanamfahamu baba ama walikuwa karibu naye, kwa sababu ni mkewe na wamekuwa pamoja kuanzia mwanzoni ambapo alipitia mateso yakawa yanaathiri mpaka familia yake, yeye mwenyewe binafsi akiwa ni mke wa Raila.
Ni ishara tosha kwamba amani ni kitu ya muhimu zaidi kulingana na ile mambo tuliona pale JKIA juzi. Ni pale tulikosa, walifanya baba akakosa fursa ya the first step ilikuwa imepangwa na kiserikali ya kuhakikisha kwamba tumefuata all the channels, the state protocol ya kukaribisha mtu kama Raila. Na mama angekosa kuongea ingekuwa mbaya zaidi, kwa sababu tukijaribu kuangalia pale Kasarani mambo iko vizuri vile. So inamaanisha kwamba mama aliona kwamba si vyema tuweze kupoteza maisha zaidi, na huku tunaomboleza kupotea baba kwenda kupumzika. So mimi naona hiyo that statement ilikuja at the right time, wakati Wakenya walikuwa wanahitaji wajue kwamba ingawaje tunapenda baba, ingawaje tumepoteza, lakini tunataka tuweze kujistahimili, tufanye mambo jinsi inavyoweza, kwa sababu baada ya hatutaki kupoteza watu wengi mpaka wakati baba amelala. Kumbuka pale nyuma, kumbuka baba ni mtu anapendwa na watu wengi, na hivi ndivyo hali ya baba. Umeona, baba ameweza kuonyesha kwamba hata kama akiwa amefariki bado ako na that exact following and mobilized following yenye inakuja, watu wanamfuata, na kuwa ni pale inakuwa ni vigumu sana wao kuweza kuongea na watu waweze kutulia. So mimi nasema ni muhimu sana na Wakenya pia waweze wakuwe na watu wa kuweza tujue jinsi ya kuomboleza. Na more specifically hapa, ingawa ile wakati naweza sema hii wakati inafaa tuitumie to celebrate ile maisha baba ameweza kuishi, ile vitu baba ameweza kufanyia Kenya, kwa sababu sisi kama Wakenya tumeweza kufaidika zaidi na zaidi na zaidi. Na pia jinsi unavyoona watu wameanza kupiga siasa, unaona hata hizi si siasa zimeanza leo. Hata mheshimiwa hapa atakwambia kwamba kabla baba hajakufa, tukiona wale wanasiasa wenye hiyo anajaribu kuleta drama, tayari walikuwa wameshafanya nini, walikuwa wameshaanza. So watu watulie tu, tukue katika hali ya utulivu. Hii siku moja yenye imebaki tuweze kufanya mazishi, baba aweze kupumzishwa, ndio sasa mambo mengine iweze kufuata pale nyuma. Ni ukweli na ni uchungu kwa Wakenya wote ya kwamba tumeweza kupoteza, kwa sababu wakati tunaweza kupoteza watu wengine kupitia matanga baba, inakuwa ni uchungu zaidi. Na hata baba mahali popote alipo kama mwanademokrasia, angependa watu ya kwamba, angependa ya kwamba aweze kwenda na watu wengine wameenda naye. Mimi niliona pale kuna wazazi Mzazi alikuwa analia pale Kasarani juzi na hata leo pale City Mortuary. Na ukijaribu kuangalia kwamba ni Wakenya sisi hatujaweza kujisitiri, inafaa tukue tunaomboleza tukijua kwamba ingawaje tumeweza kuhuzunika, lakini maisha yetu bado iko na umuhimu baada ya hii. Tusiweze kufanya zile vitu inaweka maisha yetu inakuwa hatarini, kwa sababu polisi naye ni polisi. Kama mambo haitakuwa imesitiri jinsi ilivyo, watu wataweza kukiuka sheria zaidi na zaidi. Polisi saa zingine anaweza sukumwa zaidi na kiwango chenye na ingawaje haifai. So sisi kama Wakenya tuweze kukue na hali ya kujisitiri, tujue ya kwamba katika hii hali tusiweze kupoteza maisha zaidi zaidi ya sisi kuweza kupoteza baba na tuleta uchungu zaidi na zaidi.
Naam, Mheshimiwa, tuna kauli ambazo tunaziona kutoka kwa Wakenya, kutoka kwa viongozi, nyingi zikiwa zinamwashiria Raila, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye sasa ni marehemu, kama kiongozi aliyeunganisha taifa, aliyeleta watu pamoja, aliyekuwa mwepesi wa kusamehe na kuwa na uwezo wa kuleta watu pamoja na pia kutuliza wafuasi wake. Na nafikiri kauli ambayo imejitokeza sana kila wakati tunapoona wafuasi wakiwa wamepita mipaka, wengi wanasema mtu angeweza kutuliza wafuasi hawa yupo ndani ya jeneza. Kuangazia kauli ambazo tumezisikia kwa viongozi ikiwemo rais akiwa anazungumzia kwamba ukweli Raila alikuwa na weledi wa kuunganisha taifa, alikuwa mwepesi wa kusamehe, na ni kauli ambazo tumezisikia kwa viongozi wengine. Kuna jambo ambalo tunafaa kuwa tumejifunza, kwa sababu kama bado tunahisi Raila akiwa kwenye jeneza anafaa bado kuja kuwa kututuliza, na hatuwezi kupata sauti nyingine ya kwamba tuweze kurudi chini na kujua kwamba hili pia lina mwafaka katika mazungumzo yake. Kuna kitu ambacho tunakosa kujifunza kutoka kwa miaka yote 40 kwenye siasa ambayo tumemwona kiongozi huyu shupavu.
Vile nilivyosema, Raila alijenga jina kubwa, jina ambayo pia wana Wakenya wengi waliamini ndani. Wale ambao walikuwa wanakataa mambo ya serikali waliona alternative ni baba. Kumbuka tangu ni hii tu wakati ambapo hakuna direction mwafaka ya kwenda mbele, lakini ukianzia tangu ukoloni ilikuwa kwamba mkoloni aende, Mwafrika achukue uongozi. Haikukuwa mkoloni aende alafu hatujui kama atakuwa Mjerumani ama Muitaliano. Ilikuwa definite kwamba after the Britons have left, Africans will take over. Baada ya Moi watu walikuwa wanasema wale wataki Moi wako na Kibaki. Haya, baada ya Kibaki wale ambao wataki Kibaki ama Uhuru wako na Raila. It was this against this. So wale wote Raila alikuwa sasa amebeba sehemu kubwa sana ya taifa ambayo imegawanywa kwamba wale ambao wataki serikali, then the option is baba. So baba has been an option for a long time and therefore amekaa kwa nafasi kubwa sana ambapo Wakenya wamemtegemea. Wamemtegemea kwa direction, kwa kutuliza taifa, kwa kutuambia tuende wapi. Unasikianga akisema baba akisema left ni left, akisema right ni right. So Wakenya walimpa hiyo nafasi. Na sasa wakati baba alikuwa silent, sasa hivi tukaona tuko na kina Kalonzo, kina Wamunyoro, tuko na wengine, hata sisi tuko, lakini Wakenya hawajui ni wapi tunafata Edwin Sifuna na Caleb ama tunafata Kalonzo. Hakuna ile kwamba if you are not with Ruto then you are with this side, haiko. So unaona kwamba hiyo ndio nafasi kubwa baba alikuwa nayo. Ndio unaona watu wanasema ule ambaye angetuliza hii umati ako pale, because he carried the aspirations, the hopes of thousands of Kenyans, wale ambao wanatofautiana na mrengo fulani ya kisiasa. So kwa hivyo hiyo nafasi sio rahisi mtu ajaze sasa hivi, kwa sababu ni lazima ni nafasi ambayo ameijenga kwa muda mrefu. Ni lazima pia ucreate what we call believability. Ni lazima watu wa believe kwako. So ndio sisi tujijenge, ndio watu watuamini kwamba Caleb kwanza hajatumika, Caleb kwanza ako hapa kwa sababu ana believe kwa taifa, huyu ni mtu hawezi uza taifa, huyu, people must believe you first. So baba alikuwa amecreate hiyo nafasi ya watu kumwamini. Na ndio unasikia sasa akisema left naenda left, yaani wamemwamini kwamba hiyo left si kutupa kwa mtaro. Na ndio maana hakuna mtu atasema ati huyu akisema left na hapana, akisema kwanza wanaanza kumpima, wanasema na anasema hivi kwa nini ama ametumwa. Ndio unaona ni rahisi watu kusema kwamba huyu ni project wa huyu, lakini huwezi sikia watu wakisema baba alikuwa project ya mtu yote, kwa sababu alikuwa amejisimamia for 40 years, he has shown kwamba huyu hawezi peleka. Tumekuwa na nafasi ya kupiganisha nchi wakati wa 2007 na akasema hapana, si lazima niwe rais.
And watu ambao wamekuwa na yeye katika mrengo ya hiyo wakati wa NARC, kina Charity Ngilu, Balala, wamesema, wamejitokeza akasema kuna wakati tulienda tukamwambia wacha tugawane, tupigane hadi mwisho. Na akaambia hapana, si lazima niwe rais, lakini kitu ya muhimu ni nchi. Haya, kuna hii wakati ambapo Gen Z wameenda kwa street na wakababa watu tulikuwa kwa matanga kule Western, viongozi wote wanasema baba, sasa ndio mpira umeletewa kwa goal, just score. Umeletewa tu mpira na Gen Z hivi, just score the ball. Baba akaambia hapana, we have a constitution, tuko na katiba, so Ruto must go, then what? Lakini watu wengi hawakuwa wanafikiria hivi, walikuwa wanasema tu Ruto must go, hey, ndio huyu sasa tumempata aende. Lakini yeye anakaa kwanza anafikiria sawa, Ruto aende, alafu so nikae hapa nikipigia makofi vijana kuharibu nchi. Kwa sababu mimi sasa hata kama nataka mimi niwe rais, sitaki kuwa rais wa nchi ambayo imebomoka, because anajua tuko na katiba, na hata Ruto akienda ni sio Raila atakuwa president, mpaka wafuate katiba, itakuwa ni wanajeshi. Na akatueleza nyinyi mnataka nchi yetu iongozwe na wanajeshi, jeshi hamtafanya, hamtasikizana, kwa sababu yeye hawa hawana negotiation. Afadhali polisi unaweza ongea naye, jeshi hawezi ongea naye, ni order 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 mpaka mwisho. Hiyo ndio nchi mnataka. Wengi wetu tukakaa chini tukasema okay, kwa sababu sisi tulikuwa tumeanza kumpiga mama, tunamwambia wewe ni nini, tumekupigania miaka 40 ndio hii imeonekana, unaturudisha nyuma. Anasema hapana, akitoka jeshi itachukua. Sasa alafu jeshi ikichukua, yeye irudishiangi kwa civilian, yeye inakuwa na akatupea example ya nchi ya Egypt vile jeshi ilichukua. Haya, wakati anatoka mwanajeshi anatoka, wanasema turudi kwa election, civilian election, wanatoa uniform, wanarudi tena wanaenda kwa election, but they are still the same. So alitueleza hiyo mambo, ndio unaona anachukua nafasi ya watu kumwamini. Ndio sasa Caleb ajenge hiyo jina, Sifuna ajenge, Babu Owino ajenge, ndio Matiang'i ajenge jina kama hiyo, ndio Kalonzo ajenge jina kama hiyo. Itachukua muda, ndio so that isa kwamba unaweza tuliza taifa, unaweza sema taifa nikisema hivi, the country must believe in you beyond reasonable doubt. And that is the space Raila had.
Mambo anayozungumzia Mheshimiwa Augustine, na nafikiri ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu. Kuna masomo mengi ambayo kama Wakenya tunafaa kuiangalia kwa undani na sio kwa juu juu, katika kuweza kujua kwa kweli ni yapi ambayo tumejifunza kutokana na uongozi ambao umeachwa nyuma ama mafunzo ya kisiasa ya uongozi ambayo yameachwa nyuma na mwanademokrasia huyu ambaye ametuongoza kwenye barabara fulani kwa miaka 40, lakini sasa amevua kofia hiyo na kutulia. Tukiangazia swala la mielekeo na maamuzi ambayo ameyachukua, kama alivyotaja mheshimiwa, mara nyingi watu walikuwa wepesi wa kutia hisia ndani yake na walikuwa wanahisi angechukua mwelekeo fulani kufuatia labda azma ambayo alikuwa nayo katika masuala ya kupambania kiti cha urais na uongozi wa taifa, na kila wakati alichukua uongozi ambao ni kinyume na matarajio ya wale wa Kenya na wale wafuasi ambao wamemuunga mkono. Sasa hivi tunapopeleka taifa mbele, masomo haya unahisi Wakenya wanaelewa? Kwa sababu unajua usipoelewa somo bado utakuwa haujajifunza kitu.
Itachukua muda sana sisi kukuwa na kupata kiongozi kama ujue Raila ni kama rais mwenye hatukukuwa nayo, rais mwenye hatukuwa nayo, kwa sababu jinsi ukijaribu kuangalia katika siasa yake, katika miaka yake alikokuwa katika siasa na jinsi mheshimiwa amesema hapa, ilikuwa ni kama yeye ndiye alikuwa ni kama nyuso ya amani ya kuleta watu pamoja. Ingawaje ODM, watu kwa sababu ODM inatoka sehemu ya Nyanza, lakini Raila kama kiongozi mwenyewe alikuwa ni kama kiongozi ya Wakenya wote, alileta ile nyuso ya amani. Kila mtu, hata kila rais, wakati uchaguzi inaisha, mtu anatafuta kwanza Raila. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuhakikisha kwamba ameleta nyuso ya Wakenya pamoja. Na hata unajua wakati Raila anakuja on board, watu wanasema kwamba sasa tumekuwa na Kenya moja, na hiyo ilianza from 2007, 2013 or from 2017. Wakati wote Raila amekuja kwa hii serikali, unasikia watu wanasema kwamba sasa tumeleta Wakenya wote on board. So mi nasema itachukua muda sana sisi kuweza kupata kiongozi kama Raila mwenye kumuonekano wake inaleta nyuso ya amani Kenya mzima, mahali popote alipoenda. Hata wakati kulikuwa na mambo ya siasa, watu wanavurugana, hata akienda pale Mount Kenya napata anapewa nafasi kama kiongozi wa kitaifa, akienda West anapewa nafasi kama kiongozi wa kitaifa, akienda pale Nyanza anapewa nafasi kama kiongozi wa kitaifa. Na ni vyema pia pole, vyema pia kujua kwamba pole, kuna viongozi ameweza kuwalea, ameweza kuketi nao chini. Ni vizuri kusikia kwamba ukisikia mtu kama Hamisi Ni kiongozi pia mimi namfuatilia sana na mimi namfurahia zaidi kusema ya kwamba ile maadili yenye baba aliweza kuwawekea wao itaweza kutusaidia pale mbele wakati kama huo, kama wakati kama itaweza kufika pale ya kwamba si kila wakati ni yeye kama mwanasiasa. Wakati wowote unaweka nchi mbele jinsi pole, kadri ya nafsi yako wewe binafsi na kadri ya mambo yako ya kisiasa.
Pole pole.
Na hii ndio wakati sasa kuona kwamba je, ile wakati Raila alikuwa na wanafunzi wenye wanasoma wanaelewa wanaweza kutimiza, ama walikuwa na wanafunzi bongolala wanalala katika nyumba ya kisiasa? Kwa sababu wakati imefika ya wale wanasiasa walikuwa wametembea karibu na Raila kuweza kutuonyesha njia ya uongozi, mwongozo mpya yenye baba alikuwa nayo pale, kwa sababu wakati watu wako pale shule wakiweza kuhitimu, wametoka, wanawachana na walimu, wanaenda kuimplement what they learned. Sasa hii ndio ile wakati, na itakuwa ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba viongozi after baba ameweza kwenda wamekosa kuweza kufuatilia zile maadili baba aliweza kuleta, kwa sababu ukijaribu kusikia hata jana watu wanasema kwamba baba ni kiongozi aliyeweka nchi mbele, alikuwa amependa mambo na uaminifu, alikuwa amependa vitu ziweze kufanya kwa njia inazofaa hata kama hazimfai yeye mwenyewe. Tutataka kuona kwamba wale viongozi wameweza kuwa karibu na wao, je, wameweza kufuatilia hizo miondoko ama hizo matendo za baba na wameweza kuitimiza? Kwa sababu hiyo ndio ile kitu yetu hii nchi yetu inataka, kwa sababu sisi kama Wakenya, Mkenya wa kawaida akiwa pale nje anataka kuona actions immediately. Baba, tulikuwa tunataka tuende pale State House, tumeshafanya maandamano, sasa tuende pale State House. Watu wanataka kuona baba akienda wapi, akienda pale State House. Lakini sasa ukijaribu kuangalia katika siasa, baba anaketi chini anasema kwamba nimeshasukuma serikali mpaka hapa. Hii mambo na kusukuma serikali kwa barabara haileti suluhu. Lazima sasa imefika wakati wa watu kuweza kuketi chini, ile mambo tulienda nayo kwa barabara tuweze kuifanya iweze kufanya kazi. Je, wale wanasiasa tumebaki nao kwa sasa wataweza kutusukuma katika hiyo hali, wajua kwamba mahali penye tumesukuma kama wanasiasa imefika mwisho sana wakati wa mazungumzo, ama kutakuwa na wanasiasa wenye waliwacha kutoka pale shule ya Raila wakuwe ni watu wa kuweza kujipiga kifua ya kwamba kama si njia hii na haiwezi. So hii wakati imefika ya kuweza kuona viongozi kama kina Mheshimiwa Honorable hapa Hamisi waweze kutuelekeza kwa njia inayofaa, kwa sababu wakati ni sasa, kwa sababu jinsi tunavyoona kwa sasa ni kana kwamba tumeweza pale Luo Nyanza watu wameanza kukosa mwelekeo. Ukijaribu kuangalia jinsi watu wanang'ang'ania hii nafasi, na hii si hii nafasi ya Raila, hata Oburu Odinga hawezi ng'ang'ania na hawezi wezana nayo, kwa sababu Wakenya ndio Wakenya wakupendi, si kwa kupigana na mwanasiasa mwingine. Nakumbuka wanasiasa wengi tunao hapa, leo mheshimiwa hapa, wameweza kufanya vyema kwa kushikilia kipindi cha nguo cha Raila Amolo Odinga. Tunataka kujua kwamba wakati walikuwa wameshikilia na sasa Raila ameweza kwenda, je, wameweza kutoka na kitu ya kutuweza kutusukuma mbele? Hata kumbuka rais pia na kitu anajaribu kuangalia wale watu tuko nao katika ODM wenye waliweza kunijoin kwa broad based government. Je, ni wale watu wanaweza kuweka nia ya taifa mbele? Kwa sababu kiongozi yote mwenye aweki nia ya taifa mbele ni vyema sana, ni rahisi sana aweze kuchukua taifa yote, aweze kusukuma katika violence. So itabidi sasa wanasiasa wenye wameweza kubaki katika chama pale kwa broad based government ama ODM waweze kuketi chini, wajue kwamba baba alikuwa na sisi na sisi tuliweza na wale viongozi wanaenda kuchukua hiyo position from the ODM, hata wale watu wanaenda kuchukua ODM moving forward, ni wale viongozi watakuwa na maadili za Raila Amolo Odinga kwa kuleta nchi pamoja. Na wale viongozi watakuwa wanaweza kujipigania wao wenyewe. Utajipata kwamba wameweza kuruka kutoka kwa chama na wanaoenda wakapotea. Nakumbuka this time round ni hatari sana, kwa sababu wale watu walikuwa wanashikilia kipindi cha nguo zake ya kuweza kusema baba amesema, baba huyo sasa hayupo sasa. Umeona? Na ule mtu mwenye alikuwa anatuliza vurugu sasa ameenda, anaitwa baba, kwa sababu unapata mara mingi, na tena na mheshimiwa atakwambia hapa, kama mambo ingekuwa magumu ukisema tu ya kwamba tuliongea na baba na baba amesema mambo ina, hata kama ulikuwa na makali kama mwanasiasa unarudi nini? Unarudi chini. Sasa huyo baba ameweza kwenda, wale viongozi wameweza kubaki pale kwa ODM. Ni matarajio yetu ya kwamba wataweza kufuatilia maadili na masomo yenye na ile na ujuzi yenye baba aliweza kuambia, ndio tuweze kusonga mbele kama nchi. Na kama hiyo imefanyika, hatutakuwa na vacuum hata pale ODM, hatutakuwa na political misdirection pale hata hapa Kenya. Kila kitu itasonga jinsi inavyotakikana.
Mheshimiwa, nyinyi ndio wanafunzi katika shule hiyo ya siasa ambayo wengi wanaizungumzia ya marehemu Raila Odinga ambaye ameacha nafasi ya pengo kubwa, ambapo pia tumemsikia mwenyewe kakake Seneta Oburu Oginga akisema kwamba viatu vya Raila ni vikubwa mno kuvivaa, ila atajitahidi kadri ya uwezo wake. Na wakati ambapo watu wamepokea masomo Akiwa hai, nafikiri wakati huu ndio wakati wa kufanya mtihani, na tunajua wakati wa mtihani kuna wale ambao hudurusu wakafanikiwa na kuna wale ambao hujipata kwamba wakati huo ndio wanafeli kabisa. Tukiangazia kauli ambazo pia tumezisikia kwa kiongozi wake wa kanisa la Kianglikana David Kodia akitaja kwamba hakutumia fedha katika kuleta ushawishi wa kisiasa na kuwafanya watu wampende ama wamsikize. Aliangalia zaidi msimamo, aliangalia zaidi kutii sheria na kupenda amani na kuleta watu pamoja. Tukirejelea katika swala, tunajua viatu vyake ni vikubwa mno katika kuvivaa, lakini vitu alivyovizungumzia Augustine, unahisi kwamba vinaweza vikatimia ukiwa wewe ni mmojawapo wa viongozi kwenye chama cha ODM, uongozi ambao sasa hivi umekabiliwa ama umekabidhiwa rasmi kwa Seneta Oburu Oginga, na wengi wana hamu ya kuona jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini una imani kwamba mambo yatakuwa shwari na masomo ambayo mmeyapata mtakuwa mnayatumia inavyopaswa?
Yeah, yes, tumekuwa si hata sio hii ni sio shule, hii ni college. Tulikuwa college kubwa sana na iko na department, kuna department of pharmacy, wengine walikuwa kwa engineering, mechanical. Tumekuwa wengine hata kuna wanakuwa nafanya home science. Hii mambo ya kupika tu na vyombo. So unaweza ona wale ambao wamepitia kwa hii college Raila kwa njia mingi sana. Wale ambao wamehitimu na wakakuwa shupavu kisiasa mnaweza waona, na wale pia ambao walilala kwa darasa walikuwa wanapiga piga tu makelele kwa shangwe na nderemo, pia mnaweza waona. Na sasa kitu kubwa ni kwamba hata mwalimu akikufunza sio lazima akufunze ndio urudi kuwa lecturer kama yeye. Mara mingi sana ukifunzwa inafaa uhitimu sasa hata ukuwe mtu tofauti. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wanajaribu sana kufiti hiyo kiatu, nasema hebu ni fit, ni fit, fit. Kiatu ya mtu imepimwa na ikakuwa ndio size ya mguu yake. Wengine kuna size mguu kubwa, wengine ndogo, hata ufanye nini itaifit. Nasema hivi kwa sababu ukiangalia nafasi ya viongozi shupavu ambao wametambulika katika mambo ya demokrasia kama Raila alivyotambulika hapa na pia nyanja za juu za kimataifa, ni kwamba kuna sehemu kubwa walicheza, na nimepeana mfano ya JF Kennedy. Kwa nini JF Kennedy alisikika sana katika masuala ya demokrasia Amerika? Kuna mambo ambayo alifanya ya kutetea Africans na kusupport nationalism, na hiyo period, that was what was the topic of that period. Ndio maana akaacha alama. Na Nelson Mandela mambo ya apartheid against the colonialist, ndio akaacha hiyo alama. Jomo Kenyatta na wengine, Nyerere, Kwame Nkrumah, hizo viatu wezi watu ufanye nini, hawezi fit, kwa sababu yale ambayo walikuwa wanapigania ni ikawawezesha wawe na hizo viatu, ilikuwa mambo fulani ya hiyo muda na hiyo wakati. Sasa wakati wa independence tumepata. Sasa viatu za Jomo Kenyatta huwezi fit nini, kwa sababu mambo ya independence tuliachieve. Viatu ziko hapo kando. Kuna mambo ya constitutionalism, multipartyism na of course the devolution, ambayo sasa hizo ndio viatu za baba, ndio zikamjenga jina na watu wakamwamini kwamba amepigana na hii. Hiyo ndio size yake na tumesha achieve. Sasa wale ambao wanataka kutambulika ndio muwe kama baba, muwe kama Jomo, muwe kama Nyerere, muwe kama Kenneth Kaunda, muwe kama JF Kennedy. Mtafute viatu zenyu, kama zitakuwa size ndogo ama kubwa, mtafute viatu zenyu mpya na mwanze kujenga jina. Lakini huwezi ng'ang'ana zile za baba, kwa sababu yale mambo ambayo alikuwa amepigania ndio akafiti kwa hiyo viatu ni tofauti sana na mambo ya sasa.
Ameshafikia.
Sasa hatuongelee mambo ya constitutionalism, hatuongei mambo ya multipartyism, hatuongei mambo ya independence. We are talking about economic emancipation. Ndio maana kila wakati unasikia nasema Kenya needs a renaissance. Hiyo ndio mambo watu wanapigana nayo. Gen Z wanaenda kwa street kwa nini? Si ati wanataka katiba mpya, si ati wanataka multipartyism, hawataki independence of the nation. Wanapigana kwa nini? Kwa sababu wamekosa bundle, wamekosa kitu kazi, hawaoni, wako idle, shule yao wanaona school fees shida, education wanaona funded model haistahili, wanaona watu na magari kubwa kubwa hao hawana.
These are the topic of the moment. Fit in these new shoes or create, buy new shoes. Na hapo hizo, those are the shoes that will make your name. So people must identify what is the topic of the moment na watatue yale shida ambazo tuko nazo saa hii. They will create even a bigger name than Raila without knowing. Lakini kujaribu kufiti kwa baba, hizo viatu zimewekwa, zimetosha na zilikuwa za baba, zimekuwa labeled baba, zimewekwa kando. You can't fit in them. It has become an institution. So it is for you to buy new shoes. Na ujaribu sasa hizo viatu pia zikuje zitajwe jina yako. Ndio nawaeleza watu wanang'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, you inherit. You can't. You must champion for a cause. Watu wa believe ndani, na sasa utengeneze jina yako na uvae viatu zako mpya. Hivyo ndio naweza ambia hao wengine wajitetee sasa, wamekupa nafasi. Hata kama baba alikuwa, ndio unaona sasa wengine wetu tulikuwa tumeambia baba, umetulea, umetufikisha hapa, turuhusu tutafute viatu zetu. Na akasema of course, go ahead. Hata mimi kama mzazi nafurahia nikiona kwamba watoto ambao nimelea wameanza kujenga manyumba magorofa, hata zingine ni kubwa kuliko yangu. That is the basic. Nimejaribu kuimake as basic as possible ndio watu waelewe. It is not technical, it is not philosophy. Ni mambo rahisi sana yenye watu wanang'ang'ania bila kujua nini wanang'ang'ania.
Nafikiri umezungumzia mambo muhimu Mheshimiwa Augustine, sijui kama ulikuwa unasikiliza baadhi ya kauli ambazo anazitoa na sijui una yapi ya kuongezea kwamba watu wasijaribu kuvaa viatu ambavyo vimeachwa na Mheshimiwa marehemu Raila Odinga, lakini wajaribu kununua vyao ama kutengeneza na kushona vyao, kwa sababu masuala ambayo yalipiganiwa na Raila na sababu zilizompeleka kizuizini kwa zaidi ya miaka 6 sio sababu ambazo zipo sasa hivi. Hatupiganii tena uhuru wa vyama vingi, hatupiganii tena uhuru wa taifa, hatupiganii tena katiba ambayo ina mwelekeo na sera na sheria ambazo ni madhubuti katika kutetea haki za kibinadamu na uhuru wa kibinadamu. Tunaangazia masala ya udhabiti wa uchumi, masala ya ajira, masala mengine ambayo ni ya kisasa na yanahitaji mkombozi tofauti. Kwa hivyo watu wawe na mtazamo tofauti.
Ni vyema unajua wakati tunasema kwamba kulikuwa na watu walikuwa kwa shule ya Raila ya kisiasa na mambo na kidemokrasia. Kuna wale viongozi walikuwa na Raila, walikuwa na wametembea nao, na ndio that's what tunasema kwamba
Hakulala darasani mheshimiwa.
Mheshimiwa Amisi alikuwa pale, alikuwa makini sana.
Macho sana.
Na hakulala darasani.
Baba akisema ni kushoto ni kushoto, akisema ni kulia, akisema ni kulia ni kulia. Mwanafunzi inafaa kuwe zaidi ama ubora zaidi ya mwalimu wake. Hatutaki mwanafunzi yote atoke pale asema kwamba mimi nitatoka na kiatu ya mwalimu wangu niende nayo. Hapana. Tunataka atoke pale nje atuonyesha kwamba ile mambo aliweza kufunzwa akiwa pale darasani ya kisiasa ameichukulia vipi, anaweza kuitimiza vipi. Hiyo italingana kulingana na itaonekana kulingana na wao viongozi jinsi wanavyo, how they pass laws in parliament. Je, walifuatilia mienendo za Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba tumefuatilia mambo na kidemokrasia na haki? Jinsi wanavyosikiza watu kuhakikisha kwamba the devolution imeweza kusisitizwa na imeweza kufanya. Je, jinsi waliweza kufuatilia? Majenzi wako kwa barabara wanasema kwamba hawana kazi, hawana bundles, jinsi imeweza kusema wanafanya nini kuhakikisha kwamba all these youths are catered for. So katika hiyo hali ndio kama kiongozi hujaweza kujiweka katika hali sawa, uweze kuifanya jinsi Raila aliweza kuifanya, utaweza kupotea wewe, kwa sababu ndio uweze kusimama na uweze kuwa kiongozi anaye Wakenya wanaowaamini. Lazima utafute mbinu mpya ya kisasa yenye ina fit the normal problems ya Mkenya wa kawaida, ndio Wakenya waseme ya kwamba Mheshimiwa Amisi, wewe ndio umetosha kutuongoza wewe mwenyewe. Inamaanisha wale viongozi wote wanaweza watajitokeza baada ya Raila kwenda, baada ya sisi kufanya mazishi, na waweze kukuwa na mienendo kama ile ya Raila. Kuna uwezekano wao kutoenda mahali popote katika siasa. Itabidi wameketi chini, jinsi mheshimiwa ameweza kusema, ukuje na kiatu chingine ama ukuje na nia fulani tofauti yenye ina fit the common mwananchi na shida tunao kwa sasa.
Kwa sasa.
Tukiwa wakitoka pale wakiwa ni viongozi wa kuweza kununuliwa, wakitoka pale wakiwa ni viongozi wa kuweza wafisadi, itakuwa ni vigumu sana Wao kuweza kuona uongozi wa kesho, na itakuwa ni hata wao wote kuwa katika hii safari waliokuwa nayo, itakuwa ni walipoteza muda, na hata Raila mahali penye atakuwa amepumzika pale, hata kuwa ameweza kufurahia kwa wale watu wameweza kuacha nini, wameweza kuacha nyuma. So, itabidi viongozi waweze kuketi chini waseme ya kwamba kwa ile daftari tuliweza kupewa pale katika darasani, tumetoka hapa nje, ule mwenye alitufunza ameenda, tunaweza kuikarabati aje iweze kulingana na shida ya Wakenya ya sasa. Je, inaweza kutusongesha mbele? Kwa sababu hatutaki kuona ya kwamba rais anakuwa na kazi rahisi ya kuweza kupitisha unnecessary bills hapa. Hataki kuona that rais anapata kwa rais that ya kwamba parliament anaweza kupitisha chochote kwa sababu hakuna mtu mwingine kama Raila anaweza kusimamisha. Itabidi viongozi waweke mambo ya ubinafsi kando, waweke nia ya Wakenya mbele, tuhakikisha kwamba hii ndio ile mambo Raila aliweza kupigania na waweze kusimama na Wakenya na wajue ya kwamba apart from party, watu waliowapigia kura waende pale kwa zile nyumba za kutengeneza hizi masheria ni wananchi wa Kenya. So wananchi wa Kenya kwanza, party inafuatilia, then mienendo ingine baadaye. Isipofanyika hivyo, na ni vizuri kujua kwamba kwa wale watu walikuwa wameshikilia Raila, watu wengi unaona wanalia katika hizi matanga usiku na mchana, umesikia sasa wanalia zaidi na zaidi. Ni wengine hata walilii kupotea kwa baba. Wengine wanaona ya kwamba itakuwaje mzee ametoka, huyu mzee amekuwa ameweza kutushika mkono, sasa mzee ameweza kwenda because hata wengine wao hawajakuwa wakifanyia wananchi kazi, sasa ni kwa sababu wameweza kushikia na baba, wanaona kwamba ule mtu ameweza kutushikilia mkono sasa ameenda. Itabidi tumerudi kwa wananchi tuweze kufanya kazi, tuhakikisha kwamba ile kazi waliotupigia kura, hakuna mtu atakuja kusema kwamba baba tosha, hakuna tena, ni wewe ufanyie wananchi kazi. So viongozi wenye mawacho kwa sasa waweze kusimama imara, wahakikisha kwamba wananchi waliowapiga kura wameweza kufaidika jinsi Raila Amolo Odinga alikuwa anataka wananchi waweze kufurahia. Wasipofanya hivyo, come 2027 tutaona the new sphere of politicians, kwa sababu wale watu wenye tulikuwa nao walikuwa wametegemea mtu mmoja, na huyo mtu ameweza kufanya nini? Ameweza kwenda. Nakumbuka Raila amekuwa na safari njema sana, ameweza kufanya mambo mingi, na ni vizuri kujua kwamba hata wale watu wenye walikuwa wamechukua Raila saa hii ukijaribu kuangalia jinsi wanavyo wanasema kwamba baba uliweza kusimama na sisi. Kwa nini? Kwa sababu baba ameweza kwenda, umuhimu wake inaweza kuonekana, nafasi inaweza kuonekana. Hata wale watu walikuwa wanapigana wanasema oh, sitaki mambo na baba, sasa hivi wanaona ya kwamba kwa sababu wanasiasa wengi walikuwa wanafanya vizuri kwa kuweza kushikilia kipindi, apart from kushikilia kipindi ya nguo ya Raila, kuweza kupiga Raila. Hivyo hivyo ndio jinsi walikuwa wanasonga mbele, wanaweza kusonga mbele. Sasa ule mtu wa kupiga amefanya nini? Hayupo. Na baba alikuwa anafurahia sana, hata kama umeweza kumkritisha, nakwambia kwamba kijana yangu, endelea na safari unao, unafanya vizuri sana, kwa sababu anajua unaifanya kwa sababu yako ndio uweze kusonga mbele. Sasa hivi huyo baba hayuko. Wewe kama kiongozi, sasa tunarudi kwa maadili, kwa nia yenye uliweza ku promise wananchi. Hakuna mtu wa kupiga tena that oh, mganga nini, mganga ameenda, mganga amejigangua na amefanya nini, ameenda. Kwa ile kazi nzuri ameweza kufanya. So hii ni changamoto sana kwa na hata mheshimiwa hapa sijui kama alikuwa anafanyia wananchi kazi, kwa sababu muda wa ukweli imeweza kufika na wakati ni sasa kurudi pale kwa wananchi kwamba mimi ile kwa ule muda nimeweza kuspend Raila Amolo Odinga, because hata pale Western kuna political vacuum. So wao ndio wale viongozi tuna expect the Gen Z wanatarajia kwamba kama Mheshimiwa Hamisi waweze kuchukua kusonga mbele, na wanaweza tu kuchukua kama wameweza kuchukua ile mambo waliweza kusoma pale kwa Raila Amolo Odinga na wameiweza. Na very true example ya wale watu waliweza kusoma kwa Raila Amolo Odinga na sign rights ni rais wetu wa sasa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto is a very student of Raila Amolo Odinga. Na wale watu wote wameweza kupita katika hiyo mkono, unaona jinsi wanavyofanya. So mimi mahali penye nimesimama kwa sasa, sioni uchungu ya kwamba Raila hakuweza kuwa rais. Raila alikuwa ile rais yenye Wakenya hawakuwa nao. Na Raila ndiye alikuwa, sababu Raila angekuwa rais, hii mambo yote ameweza kufanya hangeweza kuzifanya akiwa kwenye serikali, kwa sababu majukumu ingekuwa mingi. Lakini yeye kukua nje kwake iliweza kudhibiti hizi serikali zote na kuhakikisha kwamba ile mienendo ya Wakenya imeweza kutimizwa.
Naam, asante Augustine. Nitakuwa napata maoni ya Mheshimiwa Caleb pia na kuangalia zaidi jukumu ambalo pia wananchi wamesalia nalo, sio tu viongozi peke yake, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya masomo ambayo kama Wakenya katika masuala ya jinsi ya kuchagua viongozi, misimamo ambayo tunafaa kuunga mkono na wakati ambapo tunafaa kunyamaza na kupaza sauti zetu. Yapi ambayo kama wananchi wa Kenya tunafaa kuendeleza katika kuenzi yale tuliyoachwa nayo kama mafunzo ya kidemokrasia na shujaa huyu, guji huyu wa kisiasa na demokrasia ambaye sasa hivi ametuacha, marehemu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na katika kusalia kwenye hayo, shughuli ile ya kutazama mwili inaendelea kule katika uwanja wa Jomo Kenyatta Kisumu na eneo la Mamboleo, lakini niungane na mwenzangu Winfrey Owino.
Ambaye yupo katika eneo la Bondo kule kaunti ya Siaya. Jana usiku Winfrey, mlikuwa eneo la Kang'o ka Jaramogi. Sijui kama bado mko hapo na maandalizi yanaendeleaje katika shughuli nzima ya kumpumzisha kwenye safari yake ya mwisho Raila Odinga.
Kwa kaunti ya Siaya kwenye boma. Naam, shukran sana Hadia. Tunakujia moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Siaya, eneo la Bondo, katika boma ya aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, mahali ambapo panajulikana kama Opoda Farm. Lakini nitakachokueleza ni kwamba kwa saa hii hali si kama ilivyo jana. Kufikia leo asubuhi, kitengo cha State House Protocols ilikuwa imeshachukua usukani, na kwa sasa hata kama unavyoangalia nyuma yangu, jana tukizungumza kulikuwa na maafisa wa polisi waliokuwa kwenye sare rasmi ya polisi, lakini leo tunaweza kuongozwa na itikadi zote zinaweza kufuatiliwa kulingana na mwelekezo au mwelekeo wa State House Protocols. Na ukiangalia hivi sasa wale wote ambao wako hapa, wengi wao wakiwa ni maafisa wa chama cha ODM kutoka kila sehemu ya nchi hii wamefika hapa wanaandika. Namuona wakili mkuu Otiende Amollo amefika hapo akiwa amevalia sare na rangi rasmi ya chama cha ODM akiwa hapo amefika. Tunamwona mbunge wa Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma akiwa vile vile amefika hapo kutoa rambirambi zao, na wako hapo tu wanajadiliana tu labda kwa mipangilio moja mbili kujua ni vipi wataweza kufanya na ni nini wataweza kufanya. Lakini hapo hapo bado tunaona kuna hema ambayo imeweza kuandaliwa pale ya watu kuandika au kutoa risala zao kumwandikia Raila, walikuwa wanamkumbuka juu ya nini, ni nini watakitamani sana kufuatia kifo chake, na kwamba sasa anaondoka rasmi kwa ulingo wa siasa katika nchi hii. So kwa kimombo tunaita condolence book. So watu wanaweza kukiandika pale, hapo kuna picha na watu wanakubaliwa kupiga picha hapa na pale. Hapa tayari tunamwona huyu ni mbunge wa Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma, anaweza kuzungumza na huyu ni mkuu wa chama cha ODM, anapatikana pale Chungwa House, anaitwa Ngeny na ni mtu mkazi wa Bomet na ni rafiki kabisa wa ndani na wa karibu wa Raila Odinga, na amekuwa kwenye siasa na chama hiki cha ODM kwa muda miaka kama zaidi ya 10, tuseme 20 hivi. Anasema alianza hii safari mwaka 2007 na wao, na ningependa tu tuweze kuzungumza naye kidogo ili aweze kutuambia anamkumbuka Raila vipi, uhusiano wake wa kikazi na Raila ulikuwa vipi. Karibu sana mheshimiwa, tunaomba utuambie majina yako kamili, alafu utatueleza tu wewe na chama hiki cha ODM na mwenda zake Raila Odinga imekuwaje, na leo tuko hapa unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Ronald Ngeny. Nimekuja hapa niseme pole kwa mapigano ile tumepigana tangu zamani. Mimi nilianza na Raila mwaka wa 90 na the late Jaramogi Oginga Odinga. Kwa kusema kweli, vile Raila amepigania hii Kenya mpaka sisi tukae tulivyo ni kwa sababu ya Raila. Licha yeye kuwekwa ndani miaka 9, akajikakamua, akapigana, akapigana, lakini mwisho yake sasa yeye ametuacha. Yale yote tunasema ni kwamba tunaombea Mwenyezi Mungu baba wetu Raila Odinga na familia yake, lakini yale iko ndani ya roho yangu kabisa, vile Raila amepigania urais miaka mingi, na sitasimama kunyamaza bila kusema, ni kwamba Raila alipigania uongozi 20708 hata hii ya 2022 Raila amepigana sana, na ndani ya roho yangu I'm sure Raila amekuwa akishinda, lakini amewahi kunyang'anywa. Sasa ninasema kabla Raila kuwekwa ndani ya simu, kama kuna mtu anajua ya kwamba aliiba kura ya Raila, aombe msamaha. Kwa sisi wakale, wakati unashika mtu kuweka mtu kwa mchanga, unatangaza kama wewe uko na deni ya huyu tangaza, kama wewe uko deni ya huyu tangaza, kabla mtu kuwekwa kwa simu. Kwa hivyo Raila ameteseka, lakini tungali tunasukuma inji. ODM iko imara, msije mkafikiria ODM inaanguka. ODM iko imara, tutaanza kuketi tujipange. Asanteni sana.
Shukran sana Mheshimiwa Ngeny kwa maoni yako ambayo ameweza kuzitoa kwa hisia kali sana, akiweza kutuambia tu ni jinsi walianza na Raila Odinga, wamekuaje, safari yao ya kisiasa imekuaje. Lakini ningependa mpiga picha yetu atuonyeshe, hawa ni viongozi, baadhi ya viongozi hapa wa ODM wanaenda pale, na nafikiri kuna mkutano watakao wanaweza kufanya pale, manake tumeona Baadhi yao wakifika wanaandika hapa risala zao ama rambirambi zao kwenye kitabu hicho, alafu wanaenda kuketi kwenye kikao fulani kilicho hapo hivyo nyuma, na tutaweza kuletea taarifa zaidi kuhusu nini kilikuwa kinaendelea pale na ni nini wamepanga au ni nini watakuwa wamesema. Lakini labda nikirudi kwako nikueleze ni kwamba leo kama saa 1 imepita hivi kumekuwa na mbwembwe zaidi katika boma hili. Tumeweza kuona watu wa tabaka mbalimbali, watu wa jamii mbalimbali wakifika hapa wakionyesha utamaduni wao. Anaitwa balozi mkuu aliyekuwa balozi wa taifa ya Burundi kutoka Kenya, alikuwa anaitwa Ken Vitisa. Ameweza kufika hapa na wazee kutoka jamii ya Maragoli wakifika hapa kwa mbwembwe wakicheza nyimbo za skuti, yani kuonyesha tu ule utamaduni wao, wanakuja kuleta pole kwa njia ya utamaduni wa jamii ya Waluhya mlango wa Maragoli. Vile vile tumeweza kuona aliyekuwa mzungumzaji wa polisi Charles Owino ameweza kufika hapa. Tumeweza kuona TJ Kajwang ameweza kufika hapa, na vile vile pia tumeweza kumuona aliyekuwa msemaji wa serikali Cyrus Oguna, pia naye tumeweza kuwa hapa na yeye ameweza kuzungumza na wanahabari akiwaeleza ni kipi haswa kitakuwa kikifanyika. Lakini kwa saa hii leo tunaweza kuona watu wamemiminika katika boma hili. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunasonga pale nje, tutaweza kuonyesha tu jinsi ambavyo watu wamemiminika hapa. Tutaweza kuonyesha mahali ambapo mwili wa mwenda zake utatua atakapofika hapa, ambapo ni mahali pale. Na vile vile tumeweza kushuhudia ndege za aina ya helikopta ambazo zilikuwa na maandishi ya Kenya Air Force zimeweza kufika hapa. Nafikiri ni kuleta tu maafisa wa usalama kuweza kutathmini hali ilivyo hapa na kuweka mikakati ya jinsi mwili wa mwenda zake utaweza kufika hapa, na ile tu kujipanga ile kuhakikisha usalama uko imara. Lakini kile nitakachoweza kuambia pia tumeona watu wa jamii mbalimbali ya Waluo sasa wameweza kufika hapa wakileta ng'ombe. Ni ishara ya kuleta pole zao kwa familia hii ya Odinga kwa kumpoteza kigogo na mtu ambaye kwa wengi hapa wanamuenzi na kumuona kama mfalme, ni mfalme wa jamii hii. Na vile vile naweza kuonyesha maeneo hii ya Kisumu na Siaya watu hawajaweza kulala. Imekuwa ni sherehe usiku mzima, ni watu wanapiga nduru, yani ni mayowe, ni kulia, ni ile tu kujieleza na kutoa tu hiyo hisia. Tumeweza kushuhudia hiyo usiku mzima hadi kufikia asubuhi. Na kwa sasa watu wengi, umati mkubwa umeweza kumiminika pale kwenye uga wa Mamboleo pale wakiweza kuona mwili huo. Lakini hata hivyo watu nafikiri wafuasi wake ni wengi zaidi, na hatuwezi kueleza zaidi, yani hatuwezi kuelewa ni nini haswa kinawafanya wampende Raila Odinga hivi. Lakini kile naweza kuambia mtazamaji wetu ni kwamba Raila alikuwa anapendwa na alikuwa na wafuasi wengi. Ukiangalia pale kwenye lango kuu tunaweza kuona jinsi maafisa kutoka State House Protocols wameweza kushika doria pale, na kabla uweze kuingia wanaweza kukagua tu we ni nani, umefika hapa vipi, ni nini kimekuleta, mambo kama hayo tumeweza kuyaona hapo. Ila umati ama idadi ya watu wanaoingia kwenye sasa boma hii ya Raila Odinga umeweza umati ya watu ambao wanaingia katika boma hii umeweza kufanyiwa ile tunaita regulation. Watu wanaingia wachache, lakini baadhi ya watu wako pale nje ambapo tunaona kuna hema. Lakini pia ukiangalia hapa bado watu wanaweza kuandika kitabu cha condolence message, wakitoa pole zao kwa familia, wanamkumbuka Raila vipi. Ni mahali ambapo pametengewa waombolezaji wanaofika hapa. Kwa sasa naweza kuambia kwamba hapa shughuli tunatarajia ziwe kabambe. Kwa saa hii ni kidogo tu ama ni kionjo tu nitasema, lakini tunatarajia jinsi siku itakavyokuwa ikiendelea basi na shughuli zitaendelea kukua hapa na watu wanatarajiwa kumiminika hapa zaidi, watu wengi sana. Na vile ukiangalia naweza tu nikakupa itikadi ilivyo. Ukiingia kwenye lango kuu utakuja uandike hapa hivi utoe pole zako, alafu utachukua mkondo huu uende pande huo uweze kupata mlo au uweze kuketi upate maji ya kunywa kidogo angalau. Alafu sahau, unaona wakija hivi ni watu ambao wamefika, wameshaandika rambirambi zao, wametoka pale wamepata maji ya kunywa kidogo, alafu sasa wataweza kuendelea na shughuli zingine. Hadi ya kwa sasa ni hayo tu, lakini bado niko hapa, nimekita kambi hapa, nitaendelea kupekua pekua ili niweze kuletea taarifa vile ambavyo kunaendelea hapa, maandalizi ya mazishi ya mwenda zake ambayo itakuwa hapo kesho kwenye chuo kikuu cha Jaramogi. Alafu baadaye tutaelekea Kang'o ka Jaramogi ambayo ni boma ya babake Raila ambaye pia alikuwa waziri mkuu kumlaza mwenda zake Raila Amolo Odinga. Na kwa sasa hadi yani hayo, na nitaweza kukuletea mengine mengi zaidi kadri muda unavyoendelea kusonga.
Naam, sijui kama utakuwa unanipata Winfrey, lakini katika kuangazia swala ambalo tulikuwa tunaliangazia jana jioni, ukitueleza kwamba kuna baadhi ya tamaduni ambazo jamii ya Waluo inaamini hususan katika mama mwenye boma kufungua milango kwa matanga rasmi, jambo ambalo bado walikuwa wazee wa jamii hiyo wanasubiri kuona Aida akifanya, na pia labda katika masala ya zile tamaduni nyinginezo ambazo huwa mara nyingi zinafanywa wakati ambapo kiongozi mwenye hadhi kama ya Raila ameaga dunia. Tutakuwa tunapata hayo kutoka kwa Winfrey hapo baadaye, atueleze shughuli za matambiko na itikadi za kitamaduni zinaendeleaje katika boma la Raila Odinga ambaye alikuwa waziri mkuu na aliaga dunia siku mbili zilizopita katika taifa la India. Akiwa Winfrey yuko katika boma la Odinga kule Bondo katika eneo la Opoda Farm, lakini mazishi ama shughuli ya kupumzishwa kwa Raila itakuwa inafanyika katika eneo la Kang'o ka Jaramogi, ambapo ni boma la babake Raila ambaye alikuwa ni naibu rais wa zamani wa taifa la Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Tukirejea hapa studioni, sijui kama tukiangazia maandalizi ambayo yanafanywa kule, na nafikiri Augustine zaidi atakuwa anatuelekeza katika yale ambayo yanatarajiwa kufanywa kwa jamii ya Waluo akiwa anatoka jamii hiyo, lakini pia Mheshimiwa Caleb Amisi anatoka eneo la Nyanza na kuna baadhi ya tamaduni zinafanana, na labda anafahamu mawili matatu kuhusiana na yale ambayo tunayatarajia ya masuala ya kuandaa matanga ama labda kuweza kuomboleza kiongozi ambaye ana hadhi kama ya Raila. Shughuli huwa zinazotarajiwa na ambazo tunafaa kuziona ni zipi katika masuala ya kitamaduni na pia katika masuala ya matambiko ambayo labda huenda yakafanywa kwa niaba yake?
Yeah, ni ukweli kabisa. Kwa sana sana mimi natoka jamii ya Waluhya na tuko na tambiko vile umesema, lakini natofautiana na jamii ya Luo Nyanza kwa sababu utapata vile umesema mama paga afungue mlango ndio watu waweze kuingia kwa mazishi. Kuna hii sasa unasema bulls must be slaughtered. Kila jamii kuchinja kwa ng'ombe ni kama ishara ya kuonyesha ni mtu mkubwa sana ambaye ametuacha. Na unapata watu huleta ng'ombe, huleta kuku sana sana, lakini mostly ni ya kufeed wale mourners kwa sababu kitu kubwa sana kwa matanga ni kufeed the mourners. Ni mahali ambapo watu wanakuja kulala, hawatoki hadi mazishi. Hata baada ya mazishi kuna kumbukumbu. Unapata kwamba sisi unasikia baada ya 14 days watu wanarudi kumbukumbu ya mazishi. Sio, hizo ni tamaduni tofauti tofauti. Na kuna zingine watu walikuwa wanasema mtu anazikwa kama amekaa. Lakini sasa kama Nabongo Mumia, kuna wale ambao wametutangulia, viongozi wakubwa wakubwa tuliambiwa tu kama sisi tumeshazaliwa juzi kwamba walizikwa kama wamekaa.
Kama kina Nabongo Mumia.
Sasa hiyo sasa tujui, lakini ni baadhi ya tamaduni ambazo ziko na kwa heshima tofauti tofauti na pia inalingana kama mtu amekufa kwa njia fulani, kama tunasema mtu ameuawa, pia kuzika kwa mtu ambaye ameuawa ni tofauti na ule ambaye amekufa naturally.
Ni tamaduni. Ni tofauti.
Na pia unapata wengine wanasema in-laws haifai kukuja kwa matanga. Wakati mwingine unasikia mimi ni shemeji siwezi enda kwa matanga na anakaa. Sasa ni tamaduni tofauti, so ni mingi sana, lakini mimi katika jamii ya Waluhya ni tofauti sana na zile ambazo kwa jamii ya Wajaluo.
Ya Waluo.
Labda mwenzetu hapa naona amevaa kofia anakaa mzee, labda ametoka kwa hizo tambiko sasa hivi, labda atuchambulie vizuri ni nini hii haswa ametoka kufanya jana usiku.
Bila shaka. Mwanzo kofia yenyewe. Tumeona ukiwa umeenda Kisumu na ulienda usiku Augustine. Sijui kuna sababu ambayo ilikupeleka usiku na ukarejea, usingeenda mchana.
Yeah. Hataki kuonekana.
Labda kwa kuangazia zaidi baadhi ya hatua ambazo Winfrey alikuwa anajaribu kutueleza kwamba matayarisho yanaendelea. Jana tukizungumza naye jioni alikuwa anazungumzia kuhusu jamii ama wazee wa jamii hiyo wakiwa wanataka kuvaa mavazi rasmi ya kitamaduni na kuomba serikali kuwapa ruhusa kusindikiza mwili wa Raila wakiwa wamevaa mavazi hayo. Tunaona kwamba kuna masuala kama aliyotaja mheshimiwa ya uchinjaji wa ng'ombe, iwe ni 80 kama watu wengine wanavyosema kwamba itakuwa ama haitakuwa hivyo, lakini itikadi ambazo tunazitarajia za kitamaduni.
Ni zipi kwa kiongozi mwenye hadhi kama ya Raila katika kumwekea matanga yenye hadhi yake na pia kumwomboleza inavyofaa kwenye jamii ya Waluo?
Ni vizuri kujua kwamba ingawaje muda ni mfupi sana, lakini tayari mambo zingine zimeweza kufanyika. Mmoja kati ya utamaduni ni kwamba mtu akikufa nje lazima kilio chake ipelekwe nyumbani. Jinsi ulivyoona Oburu Odinga ilibidi ametoka hapa aende pale Kangwa Jaramogi, ameshikana na wanakijiji pale, wakafungua ile boma ya kwamba kusema kwamba kijana wetu alikuwa ametoka, lakini sasa tumeweza kufanya nini kumpoteza. Wakati iliweza kufanyika pale, ndio kuanza shughuli zingine zikaanza.
Kwa hivyo shughuli ya kupeleka kilio inaitwaje?
Inaitwa Kelo Ywak kwa Kijaluo, Kelo Ywak. So and that one had already happened. Watu walienda pale, Oburu Odinga alienda pale, yenye imebaki yenye bado haijafanyika, sijui kama imeshafanyika, ni Mama Ida Odinga kuweza kwenda kupeleka kama bwana yake alikuwa amekufa, aweze kwenda kufikisha sasa hiyo yake sasa kwa boma yake, si pale kwa
Kang'o ka Jaramogi.
Kang'o Jaramogi. Hapo Kang'o Jaramogi ni ndugu yake mkubwa alishaweza kufanya.
Oburu.
Sasa tumengoja ya Mama Ida Odinga kufanya kama pale Opoda, ndio watu sasa waweze kuingia pale, wajua kwamba kuna mtu ameweza kukufa hapa.
Opoda sasa.
Hiyo tayari imeweza kufanya nini? Imeweza. Hiyo wakati hiyo inafanyika inapatia fursa ya mambo mengine kufanyika, kama mambo na kuchimba yenye tayari, kuchimba kaburi yenye tayari. Umeona pale pastor aliweza kubariki na tayari inaendelea pale. Kuna pale kitu inaitwa night vigil, na tayari hata moja iliweza kufanyika hapa, inaitwa Rita. Iliweza kufanyika hata hapa Karen juzi, kwa hizi siku mbili watu wamekesha pale usiku, na hata pale Kodera Kango imeweza, hata Opoda Farm imeweza kufanyika pale. Hiyo ni one of the rites. One of ingine ni to viewing the body, na tayari hiyo imeweza, ilifanyika nationally, imefanyika Kisumu, na tena bado ikifika pale dazo umesikia wanasema ikifika pale nyumbani tena itaweza mwili itaweza kuona. Na ingine pia ni mwili kulala kwa boma ya mwenda zake yenye tayari itafanyika leo usiku.
Leo.
So ingaje hatuna muda, lakini unaona unapata vitu zinaweza kufuata jinsi hata kutakuwa na teruburu, because Raila hakukuwa mtu wa kawaida, alikuwa mtu mkubwa, itaweza kufanyika pale.
Taratibu zinazofuata.
So katika kitamaduni nadhani tumeweza kufuatilia, ingaje muda haijaweza kutosha, lakini tumeweza kufuatilia jinsi inavyotakikana.
Naam. Asante kwa kutufafanulia hayo mawili matatu kuelewa zaidi tamaduni za jamii ya Waluo kulingana na baadhi ya tamaduni ambazo zinafaa kufanywa katika mazishi na heshima ya kumpumzisha marehemu Raila Odinga. Na pia katika boma lake la Opoda Farm pia tumeona gavana wa kaunti hiyo ya Siaya James Orengo amewasili hapo muda mchache uliopita. Lakini kwa sasa niungane na mwenzangu Jeff Kirui ambaye yupo katika uwanja wa Jomo Kenyatta kule Kisumu Mamboleo, atueleze yanayojiri kule. Tunajua shughuli ya kutazama mwili kwa wananchi inaendelea sasa hivi, lakini labda kutueleza mawili matatu kuhusu yale ambayo yanaendelea kujiri katika uwanja wa Mamboleo. Jeff.
Naam, asante Hadia. Kama ulivyosema, tuko katika uwanja wa Jomo Kenyatta hapa jijini Kisumu. Shughuli hiyo ya kutizama mwili wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga inaendelea sasa. Hali ya usalama ilivyo sasa imekuwa ni changamoto sana kwa maafisa wa polisi. Kumbuka kwamba shughuli hii ikianza asubuhi, walikuwa wamezuiliwa kuvuka ua ambalo lilikuwa limetengewa haswa pahala hapa tulipo, iwe ni pahala pa ndege kutua, ila sasa wengi wao wamefika katikati mwa eneo hili ambalo lilikuwa limetengewa ndege kutua, na inaibua hofu kwamba huenda wakati wa kusafirisha mwili kutoka hapa hadi nyumbani kwake eneo la Opoda, akawa bunge la Bondo kaunti, akifika wakati huo itakuwa ni changamoto, manake pindi tu utakapojaa hapa ndani hata nafasi ya ndege kutua haitapatikana. Maanake ukiangalia upande ule mwingine, hata maafisa wa polisi ambao wako kwenye wa kudhibiti wakazi hao hii ya Kisumu wamefika hapa leo kutoa heshima zao za mwisho kiongozi wao wa siasa, kiongozi ambaye wamemwenzi kama kioo cha jamii ya kaunti hizi, kaunti za jimbo la Nyanza. Kumbuka kwamba eneo hili ni eneo mojawapo inayo tajwa kama ngome ya Raila Odinga kisiasa, na wengi wao walifika hapa kupata nafasi ya kutizama mwili na kutoa heshima zao za mwisho. Upande ule kama unavyoona sasa hivi, maafisa wa polisi, pia huduma za vijana NYS. Kuna pia maafisa kutoka ulinzi, maafisa wa ulinzi wa kitaifa pia wako hapo wa KDF. Hata wale ambao wanatembea na mbwa pia wako hapo, lakini vijana hao inavyobainika hadia ni kwamba hawaogopi na hawatishiki na chochote. Ukiangalia pale upande ule mwingine, kuna wengine ambao tayari wamejipenyeza ndani, wako hapo wanajaribu kujizatiti kuingia hapa ndani. Ila kumbuka kwamba shughuli hii ikiwa ni shughuli ya kitaifa, ni maafisa wa KDF ambao ndio wamechukua usukani, na wao wanajaribu kila hali kuhakikisha kwamba shughuli inaendelea kama ilivyokuwa imepangiwa, kando na changamoto za hapa na pale kuhusiana na hali ya umati kuzidi labda kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa. Na ilivyo sasa, tunatarajia ama tunasubiri kuona jinsi watakavyoshughulikia swala hili la umati ili kutoa fursa kwa ndege itakayousafirisha mwili wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutoka hapa hadi nyumbani kwake. Kuna wale ambao tuliweza kuzungumza nao, tulipata nafasi kuzungumza nao, na wanatueleza kwamba kuna hata wale ambao walitoka kaunti ya Nairobi kufika hapa hawakupata nafasi kutizama mwili huo wakati shughuli hiyo ilikuwa inapoendelea kwenye uga wa Kasarani na pia kwenye uga wa Nyayo hapo jana. Lakini labda nikujuze tu kuhusiana na ratiba ilivyopangwa ama mpangilio kutoka hapa. Hapa mwili wake utakuwa unasafirishwa kwa ndege hadi nyumbani kwake Opoda Farm. Kisha kesho kutakuwa na misa ya wafu itakayoongozwa na ama itakayohudhuriwa na viongozi wengi, akiwemo Rais William Ruto. Kuna viongozi wa matabaka mbalimbali, viongozi kutoka nje ya nchi ambao watafika pale. Hafla hiyo itakuwa inafanyika katika uwanja wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Kisha baada ya hapo sasa watafululiza hadi kwenye boma ya mzee aliyekuwa makamu wa rais Jaramogi Oginga Odinga nyumbani kwake. Kumbuka kwamba Raila Odinga alikuwa ametoa amri kwamba wakati atakapokata pumzi atazikwa pahala ambapo mamake na babake walizikwa, na ni katika eneo linaloitwa Kang'o Jaramogi, pahala ambapo anaitwa Kang'o Jaramogi ama ukipenda nyumbani kwa Jaramogi. Pale ndipo familia wale ambao wamefariki dunia, familia ya mzee Jaramogi Oginga Odinga wamezikwa, na ni pahala ambapo Raila Odinga pia atapumzishwa siku ya kesho. Shughuli hiyo itakuwa tu ya familia peke yake, umma hawatapata nafasi ya kufika katika eneo hilo. Hadia.
Asante, asante sana. Asante mwenzangu Jeff Kirui akiwa kule katika uwanja wa Jomo Kenyatta katika jiji la Kisumu ambapo shughuli ya kutazama mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga inaendelea kwa wananchi wa Kisumu na majimbo yaliyo karibu na hapo, na ilianza mapema asubuhi ya leo, na kama alivyotueleza Jeff, basi baadaye itakuwa mwili wa marehemu Raila Amolo Odinga unapelekwa katika kaunti ya Siaya kule Bondo ambako kuna boma lake katika eneo la Opoda Farm, yeye mwenyewe binafsi, na kisha pia boma la babake mzazi marehemu Jaramogi Oginga Odinga ambalo linajulikana kama Kang'o ka Jaramogi, ambapo ndio sehemu atakayopumzishwa marehemu Raila, ambapo ni kulingana na mapenzi yake mwenyewe akitaka kwamba alipokuwa hai akitaja kwamba angependa kupumzishwa mahala ambapo wazazi wake walipumzishwa, ambapo ni boma hilo la Kang'o ka Jaramogi. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia yanayojiri kule Mamboleo na pia kufuatilia yanayojiri huko Bondo. Tukiongea na Winfrey Owino muda mchache uliopita, alikuwa anatujuza shughuli ambazo zinaendelea kufanyika katika boma la Raila ambapo ni Opoda Farm. Lakini tukirejea hapa studioni, labda kwa kuendelea kuelewa tamaduni zaidi za jamii hii, Augustine, kwa kutufahamisha shughuli ya Teroburu kama sijakosea, ama tambiko hilo ambalo linafanywa na wazee wa jamii ya Luo linahusisha nini na linafuata taratibu zipi?
Asante sana. Kwanza nimesikia majamaa watu wameuliza pale, mbona Raila hakuzikwa pale kwake Karen? Mbona Raila hakuzikwa pale Kisumu, pale Riat? Mbona anazikwa pale kwake kwa Kang'o Jaramogi? Hiyo ni tamaduni moja ya Wajaluo ya kwamba ukikufa lazima uzikwe pale kwa ancestral land.
Mahali pale hata kama uko na mali kubwa namna gani, lazima urudishwe pale. Hiyo ndio sababu unaona pale anazikwa kando ya mama yake pale. Teroburu ni itikadi moja ya Kijaluo yenye inaongozwa na kijana mkubwa. Utaona itaongozwa pale na Oburu Odinga pale, inaweza fanywa siku ya mazishi ama baadaye. Ni watu wanakuja pamoja, kama hii imefanyika, kama hii ya Raila Amolo Odinga ni kiongozi mkubwa, watu watakuja pale pamoja, walete ng'ombe pamoja, wavae zile vitu na zile regalia wenye unaona Raila amekuwa amebeba pale mkuki, wanaingia pale wanafungua pale boma wakipiga shangwe na vigelegele, inaitwa sigalagala, wakisema jowi jowi jowi, wakiruka wakiingia pale. Ile inasaidia nambari ya kwanza ni tutuliza the spirits, to calm down the spirits. Namba 2 ya kusema kwamba tumeweza kukuachilia na uende na amani. Ya tatu inamaanisha wakati spirits wamefurahia, kifo inafaa ipungue. Kama kulikuwa na nini fulani ilikuwa imekasika, malaika fulani ya kuwa watu inafaa ifanye nini irudi. So hiyo ndio jinsi tamaduni ya Teroburu inaweza fanywa pale katika Luo tradition. Na itafanyika, utaona itafanyika either kesho siku ya mazishi ama baadaye. Na tena kuna tamaduni nyingine pia ya kwamba kama umeweza kupoteza mume wako lazima unyolewe. So tunatarajia kuona ya kwamba sijui kama itaweza kufanyika mambo na bibi ya mwenda zake kuweza kunyolewa, sijui kama itaweza kufanyika, lakini jinsi pia Raila mtu alikuwa anafuatilia kitamaduni sana.
Ala.
I think baada ya Teroburu ataweza Mama Ida Odinga ataweza kunyolewa kwamba kuonyesha kwamba anahuzunisha na ameweza kupoteza mumewe baada ya mazishi.
Uzuri siku hizi tuna mawigi, kwa hivyo kidogo hamtakuwa mmemweka pabaya mama yetu kwa sababu ya kumnyoa.
Alafu anarudisha na tutajua kama alinyoa.
Lakini kabla ya kuachana na tamaduni, labda tukiangazia kwenye tamaduni hizo, umezungumzia swala la jinsi ambavyo shughuli hiyo inafaa kuendeshwa na ni nani anafaa kuiendesha shughuli yenyewe. Kuna swali moja nafikiri limeniruka kidogo, nitakuwa narejea kwako, samahani, binadamu huo, lakini nije kwa mheshimiwa. Swali ambalo tulikuwa tunaliangazia la wananchi wameachwa na urithi gani wa kujifunza demokrasia, umuhimu wake, jinsi ambavyo tunafaa kuchukua nafasi ya demokrasia sisi wenyewe binafsi na kujifunza kutokana na mapambano ambayo tumemwona Raila akituongoza ndani yake, uhuru wa vyama vingi, ukaja masuala ya katiba mpya, ikaja masuala ya kupigania uhuru na haki za kibinadamu wa wanahabari, wa jumla wa kujieleza, kuandamana na masuala mengine kama hayo, na pia katika kutekeleza tu haki ya kidemokrasia ya kuweza kujitokeza na kupiga kura ama hata kuwa na kura yenyewe, shughuli ambayo nafikiri ilikuwa inaendelea kwa sasa katika masuala ya kusajili wapiga kura wapya. Yapi ambayo wananchi wanafaa kuangazia katika mafunzo, sio tu ambayo ni ya haki ya kidemokrasia, lakini ambao wamesalia nayo kutokana na mafunzo ambayo Raila ameacha kidemokrasia?
Yani, ni kwamba wananchi wapate umuhimu yao katika nafasi ya demokrasia. Wananchi wameweka demokrasia ni kama kitu wanaona kwa TV, hawajaelewa kwamba ni hao wenyewe ndio inafaa waongoze mambo ya demokrasia. Na kitu ya kwanza ni kwamba ndio waongoze hiyo masuala ya demokrasia, ni lazima wachukue kadi ya kura, lazima wawe wapigaji kura, so that usicomplain kwamba tuko na uongozi mbaya na ili hali wewe mwenyewe hauhusiki katika kuileta uongozi mzuri. Wanasema bad leaders are elected by good citizens who do not vote. So ndio kwa heshima tu ya Raila, kwa sababu amekuwa mstari ya mbele kupigania demokrasia, kwa heshima, kama unataka kuonyesha Raila heshima kubwa sana kama Gen Z ama kizazi ambazo zimezaliwa juzi, chukua kadi ya kura. That is the biggest respect you can give to Raila, kwa sababu miaka 40 hadi alichukua miaka 7 kwa jela. Kwa nini wewe usichukue masaa mawili tu kwenda kupiga laini ya kuchukua kadi ya kura? Na yeye alichukua 7 years in jail for not kwa sababu alikuwa ameibia mtu kitu, si hakuwa amepelekwa na EACC, hakukuwa governor ati ameiba pesa, hakukuwa ati ameua mtu. Siku hizi watu wanaenda kwa jela wanashabikiwa juu ameua mtu ametoka, ama ametusi, amesema kabila hii ni mbaya, mambo ya NCIC, ndio anaenda jela, anatoka watu wanamshabikia. Lakini huyu alienda jela kwa kupigania wananchi wapate ukombozi, wapate multipartyism, wapate uhuru wa vyama vingi. So kwa ile heshima ya baba itakuwa kwamba heshima umepea heshima baba kubwa, for the respect of baba, go and register as a voter. For the heshima ya baba, enda wakati wa kupiga kura Na upige. So that tunapata voter registration ni kama all 99% of all Kenyans with ID have registered. Tutajua baba amepewa heshima. Siku ya kupiga kura tupate kwamba voter turnout was 99%. Hii 1% labda wako kwa hospitali ama wajiwezi, lakini 99% voter turnout, baba atakuwa amepewa heshima yake, kwa sababu hizi miaka 40 haiwezi kuwa imekuwa ya bure. Sasa imerudisha responsibility kwa Wakenya, sio ati ni Caleb peke yake alikuwa anajifunza, hadi Wakenya citizens they must have learned something from the life of Baba. For the respect of Baba, watu waende wachukue kadi ya kura, ndio sasa watuletee ule uongozi yenye baba alipigania. Kama itakuwa ni uongozi mbaya, mnateta kila siku, basi hatutaki tuone vijana tena kwa street after hii election ati kiongozi mbaya amepita. No, tunataka hawa vijana sasa waende wachukue kadi ya kura, ndio wasikuja kusema waona huyu anatufanyia hivi. Hapana, mko na nafasi ya kuchagua ule mnataka. Sasa muende mchague, hakuna hautapigana na serikali tena baada after election. Na wakikupiga risasi shida yako, kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kuchukua risasi yako na uwapige nao wakati wa uchaguzi.
Uchaguzi.
Sasa kama hauna hiyo nafasi, usitusumbue tena kwa street. Kama unaona you are a better leader mwenye anaweza tuongoza hii nchi, kama unawaona, kwa sababu leaders will not come from heaven like manna, wako tu ni wenyewe muangalie na muwachunguze basi, na muende mpige laini. Hatutaki kuona kijana tena kwa street after hii election. Utakuwa unasema nini? Na ulikuwa na nafasi ya kupiga kura. Utakuwa hata watu watakuwa na kuchekelea sasa. You will be alone on the street and no, ukipigwa risasi nobody will bother. In fact utazikwa vibaya sana because you have an opportunity ya kwenda kupiga laini na kupigia ule kiongozi unataka.
Sawa, asante mheshimiwa. Nitakuwa napata maoni ya Augustine hivi punde, lakini kwa sasa tuvuke mubashara hadi katika boma la mwenda zake Raila Odinga kule Opoda Farm, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Siaya James Orengo sasa hivi anatoa taarifa kwa vyombo vya habari.
We continue to be in mourning for our departed leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. So far for the day, this third day, the progress is positive in the sense that the mortal remains of our beloved leader landed in Kisumu and is currently being viewed at Mamboleo. The 2 days, particularly the 2 days of yesterday and today, yesterday ended up well, and today we really entreat members of the public and the community in general to maintain peace during this period. I know that shortly the mortal remains are going to be brought to Bondo, the final resting place. When the body arrives, it will be here in the home, not for viewing, it will be for family and other close relatives. Otherwise, there's a place which has been set aside just across where members of the public and the community in Bondo and Siaya will be able to view the body of our departed leader, Raila Amolo Odinga. I continue to say that this has hit us hard, and God has many ways of giving us blessings, even in times of tragedy. And we hope that all will be held well today as we wait for the final journey tomorrow here in Bondo. Asanteni sana. Asante sana.
Maybe Chair of the... Okay.
Yeah, okay.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
Na mtazamaji, ni shughuli zinazoendelea katika boma la mwenda zake Raila Odinga kule eneo la Bondo katika shamba lake la Opoda Farm, ambapo tunaona viongozi mbalimbali wakiwa pale wamewasili wakiendelea na matayarisho ya shughuli za kumpumzisha kiongozi huyo kwenye safari yake ya mwisho. Na tunaendelea kufuatilia taarifa hizo, ambapo sasa hivi tulikuwa tunasikiliza kauli ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akizungumzia matayarisho yanavyoendelea kuwa na jinsi ambavyo wanatarajia mipangilio iwe katika safari ya mwisho ya kupumzisha Mheshimiwa Raila Odinga katika eneo hilo la Bondo, akiwa atapumzishwa katika shamba ama boma la babake la Kang'o Kajaramogi ambalo lipo huko Bondo. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia hayo na baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea kule Mamboleo katika uwanja wa Jomo Kenyatta huko Kisumu, ambapo shughuli ya kutoa heshima za mwisho na kutazama mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga inaendelea. Wakazi wa Kisumu na majimbo yaliyopo jirani wamepewa fursa ya kufanya hivyo kuanzia mapema asubuhi, na ndio picha ambazo zipo katika runinga yako, lakini tutakuwa tunaendelea kuyafuatilia hayo. Augustine, tukiangazia masuala ya masomo ambayo wananchi wanafaa wawe wamesalia nayo kufuatia mapambano ambayo tumemwona Raila akituongoza kwenye siasa, kwenye demokrasia, kwenye upambanaji na uteteaji wa haki ni yapi? Ndiyo, tuna haki ya kuandamana kufuatia katiba mpya, lakini tunafaa kuitumia vipi? Tunafaa kujibeba vipi tunapojitokeza kuandamana? Tunafaa kuchukua maamuzi yapi ya kidemokrasia na katika upambanaji wa haki, wapi tunafaa kupaza sauti, wapi tunafaa kuwa tunakubali kuwe na utulivu kwa sababu ya amani na ubora wa taifa?
Raila ameweza kutuacha na mfano mmoja murwa kabisa. Ameweza kutuacha kwamba kuna wakati wa kuandamana na kuna wakati wa kuketi chini kuweza kuzungumza. Na hizi nafasi zote ziko katika katiba. Katiba imetupatia fursa ya Wakenya kwenda pale barabarani na kuweza kulia kwamba hatujaweza kufurahia 1 2 3. Lakini pia wakati wa mazungumzo ikishakuja, wakati watu wameenda pale kwenye barabara na wakaweza kuandamana na serikali imeweza kusikia ama mtu yote ule, wakati watu wanaitwa watu waweze kuja katika meza ya mazungumzo, inamaanisha katiba pia imetupatia hiyo haki with respect to reconciliation. Wakenya inafaa wajue kwamba more specifically Gen Z, that hii kelele yote tunaweza kuipiga haiwezi kuweza kufanikishwa kama hatujaweza kuchukua kura tukiwa wapiga kura, kwa sababu ni vyema kwenda pale barabarani katika katiba, na pia katiba pia katika article 1, article 2 inatupatia nafasi ya sisi kama Wakenya kuweza kuchukua ile jukumu kama Wakenya na kuweza kwenda kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi tunaotaka. Na pia Article 4 of the Kenya Constitution 4.2 pia inatupatia sisi haki sisi kama Wakenya kuweza kujoin any other political party, kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia ya multi party state whereby hii mambo yote tunataka kuweza kuifanya tuweze kupitia katika chama, tuweze kupigia kiongozi tunaotaka. Raila kwenda kwa sasa ametuonyesha kwamba there is a balance between kwenda pale barabarani na kuweza kustrike what we wanted kupitia barabarani katika mazungumzo. Sisi kama vijana tusiweze kukosa, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia ile maandamano iliyopita ya last year 2024, kuna mahali pale Gen Z waliweza kukosea. Wakati walishaenda barabarani wakafanya maandamano wakaweza kusikiza. Wakati kulikuwa nafasi ya watu kuweza kuzungumza hawakukuwepo. So hiyo ni mahali popote waliweza kukosa, na hiyo ndio kitu yenye Raila ameweza kutufunza katika hali yake yote ya siasa, ni ya kwamba wakati wote alienda pale barabarani ilikuwa inaleta fursa ya watu kuweza kuketi chini, kuweza kuzungumza ile ile matakwa yao wameenda nao pale kwa barabara iweze kutimizwa in a structured way. Sisi kama vijana tuweze kujua kwamba ile kitu Raila aliweza kupigania haikukuwa kwa barabara peke yake, ilikuwa inaisha katika meza ya mazungumzo. Na ndio ishi katika meza ya mazungumzo inamaanisha tuko na a structured way of doing our demonstration, na tukue na agenda kama vijana. Na nafasi imekuja sasa. Siwezi sema kwamba kama baada ya kupiga kura kutakuwa na haja maandamano. Hiyo maandamano imeweza kuwekwa pale katika katiba, watu waweze kuandamana wakati wali, because saa zingine unaweza nipigia mimi kura niweze kuingia pale na niweze kufanya vitu zangu Zenye mimi nataka mwezi kaa chini na mwache mimi nifanye mambo yangu. Lazima watu pale wataweza kufanya, wataenda kuandamana, lakini lazima wacha tuweze kujua kwamba kama kuna tunaweza sahau kila kitu, lakini tuweze kujua kwamba kila kitu iko katika katiba jinsi inavyosema kwa katiba. Tuende pale kwa barabara, wakati ikifika wa mazungumzo, tusiweze kusema jinsi tulivyosema pale nyuma kwamba hatuna kiongozi, hatuna jina, hatuna nyuso, kwa sababu serikali hawezi ongea na mtu mwenye hana nyuso, hana sura, hana kiongozi. Lazima tukue watu wenye tuko very structured in whatever we are doing. Ndio ile demokrasia yenye Raila aliweza kupigania kupitia katiba tuliweza kupewa, ikuwe ni demokrasia inafanya kazi. Na pia sisi tujue kwamba ile mambo yote tunaweza fanya kisiasa na ile mambo yote tunaweza fanya ndio tuhakikishe ya kwamba mambo tunataka imeweza kutendeka, inapatikana kwa kupiga kura. So vijana lazima waamuke wajue kwamba ule mtu mwenye alikuwa anatupigania sisi, mimi nilikuwa nasikia pale watu wanasema kwamba baba akisema amesema. Sasa huyo baba hayupo, ni sisi wenyewe kusema. Tunasemaje? Tunasema kupitia pale ballot. Sisi inafaa tuchukue hii changamoto, watu wote waamke, waende wachukue kura na tuweze kupigia viongozi wenye wanafaa, wale viongozi wenye wako na sera tosha, na zikuwe ni zile sera ya kunufaisha viongozi wa kawaida. Kama kuna wale viongozi tuko nao kwa sasa na wafanyi chochote jinsi walivyosema, wakati nakuja 2027 kuweza kuwatoa. Na hiyo wakati hatuwezi watoa kama hatujaweza kujiandikisha kama wapiga kura. Jinsi ilivyosema hapa, viongozi wabaya inachaguliwa na wale viongozi au wale wapiga kura wazuri wenye wamekosa kupiga kura na wamekosa kuchukua kura. Sasa hii ikiwe ni fursa ya
Kidogo tu ni kukatize, tuvuke kule kwenye boma la Mheshimiwa mwendazake Raila Odinga ambapo Eliud Owalo anazungumza sasa hivi, ikiwa ni matayarisho tu kwenye eneo hilo, lakini nafikiri naona amemaliza katika kuzungumza na wanahabari. Viongozi wengi tu wamefika kule katika boma la Raila Odinga eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, katika shamba la Opoda Farm ambapo ni boma rasmi la Raila kule Opoda, kule Bondo, samahani. Na tutakuwa tunafuatilia viongozi wanaendelea kufika pale na kuhutubia vikao vya wanahabari wakitoa maoni yao na pia matarajio yao katika safari ya